Bana msikilizaji, karibu sana kwenye huu mzigo mpya, mzigo mtamu kwelikweli wa kuitwa Mai Wangu. Bana, hii ni sehemu ya 8 na kama utakuwa unakumbuka vizuri, katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Farida amefuatwa chuoni na yule mwanaume wake Zaidi, yule kijana kishombeshombe, yule Mwarabu, yule kijana mwenye nywele fulani hivi zenye mvuto, yule kijana ambaye ana mapesa yake na Zaidi ana hela kweli kweli, fanya masiara nini bana. Zaidi kamuonga Farida gari Prado nyeusi kali na imeandikwa kabisa pale Farida 01, fanya masiara nini. Gari ikawa inaingia pale chuo. Muda huo Farida alikuwa na huyu Samlige, lakini huwezi kuamini, Farida akamwacha Samlige akakimbia kwenda kwenye ile gari. Na Samlige alipogeuka hivi nyuma, Farida anakimbilia wapi? Anaona kuna gari pale inaingia nyeusi, gari kali. Afu mbele pale kwenye plate number imeandikwa Farida 01. Ah! Mlige alinywea. Fanya masiara nini? Ka Farida hako kakaenda mpaka kakaingia kwenye gari. Sasa nini kilichoweza kuendelea? Wengi nimeona komenti zenu, hampendi mahusiano kati ya Farida na Zaidi. Mnatamani sana Farida ajirudi aendelee kuwa na mahusiano na Samlige. Mbele ya hela ndugu yangu, kuna ile nyimbo ambayo umeimba, mwenye pesa sio mwenzako, unaweza kushinda. Ah! Bwana, karibu kwenye hii sehemu ya 8, mzigo mtamu wa kuitwa Mai Wangu. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi, mzigo mtamu kutoka kwake Habiba mara moja. Bwana, karibu ndugu yangu. Basi bwana, hapo ikabidi nimwache Mlige, nikaenda nikaingia kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo nani mpenzi wangu Zaidi. Basi nilipoingia kwenye gari bwana, Zaidi akaendesha ile gari mpaka nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake, Zaidi akaniambia, hivi Farida, yule mpumbavu bado hajaondoka tu hapa Dar es Salaam, si ndio? Yaani bado anakufuatilia maisha yako? Zaidi aliponiuliza hilo swali, mimi nitasema nini? Nikamwambia ndio, yani ananifuatilia mpaka mwenyewe nashangaa, yani sijui hata anataka nini kutoka kwangu. Mi kiukweli Zaidi nakwambia ukweli kutoka moyo wangu, mi simtaki yule mwanaume. Ebu nisikilize Farida, sawa eh? Tena nisikilize kwa umakini sana, wala yule mwanaume asikuumize kichwa, umenielewa? Achana naye, achana naye. Na kama anataka gharama zake za kukusomesha, labda ameanza kukusomesha toka sekondari, sijui chuo, hizo gharama zake zote mwambie aseme, ajumlishe ni kiasi gani, alafu mimi nitamrudishia pesa zake zote. Asitupelekeshe kisa tu amekusomesha. Kusomesha kitu gani bwana? Eh? Wakati sisi pesa zipo, tunafanya mambo makubwa na wala tufatifati wanawake. Inachotakiwa ajue kwamba mtu akishakuacha unatakiwa uachike. Nikamwambia baby, ni kweli kabisa. Basi hapo nikaenda kupika, japo ulikuwa ni pale nyumbani kwa Zaidi kulikuwa kuna mdada wa kazi yupo, ila mimi nilitaka kumpikia mimi mwenyewe bebi wangu. Kwa nikampikia pale vizuri mpenzi wangu Zaidi. Jamani, alafu mnajua ile penzi jipya eh? Tena penzi jipya linakuwa lina nguvu asikwambie mtu. Basi nilipompikia pale tukala kwa kulishana mimi pamoja na mpenzi wangu Zaidi. Na baada ya hapo bebi akataka mambo. Basi mchumba akanipeleka gorofa ya 3, fanya masihara nini. Sio mwenzangu na mimi, wewe ukitaka kupewa mambo unafanyiwa kwenye nyumba ambayo iko chini, sio gorofa. Mimi nilipelekwa gorofani, gorofa ya 3, unapanda gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, gorofa ya 3. Nyie kuna raha nyie kufanyia haya mambo gorofani, eh? Kuna kale ka upepo basi kanawapiga hivi jamani, stress zote kufa ndugu yangu. Na mimi nakwambia, yani kuna sehemu zingine ukiandaliwa hivi kwenye hili tendo, unajikuta wewe mwenyewe unafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro bila hata kupenda. Sasa mwenzangu na mimi, godoro halileweki, kitanda kieleweki, upo tu nyumba yenyewe chini, sio gorofani, alafu nasema oh, mimi mume wangu aniridhishi, oh mimi mume wangu anifikishi kileleni, fanya masiara nini. Kuna sehemu zake nyie ukiwekwa hizo unakuta jumba la maana gorofani, upepo unakupiga, upepo wa bahari. Ndugu yangu, utaacha wewe kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro? Mbona unafika vizuri tu. Basi nilipopanda mpaka kwenye floor ya 3 ya gorofani juu kabisa, huwezi amini kulikuwa kuna mavioo tu yani. Yaani unaweza kusema ni ukuta wa mavioo tu. Alafu kuna madirisha makubwa, kwa hewa inaingia mpaka unajisikia raha. Basi nyie tulidinyana pale vizuri, nakwambia Zaidi naye nyie ana mambo, Zaidi anayejua mambo, tena anavyopenda huyu anapenda kupiga deki huko kunako. Ah, sikwambie mteni mpaka anachanganyikiwa. Sasa ile ndo unakuta ndo anipiga vizuri na nyie. Basi kesho yake bebi kama kawaida Akanileta tena chuo, akaendelea na ratiba zake. Nyie hamwezi kuamini, Mlige alikuja tena huyu mbaba. Mlige akawa ananiomba anataka kuongea na mimi. Nyie jamani, ukimwangalia Mlige nyie alikonda. Mnajua alikonda wiki mbili tu, lakini alikuwa ameshaisha, kapungua maskini ya Mungu. Nyie mapenzi anakondesha. Mnajua nilimuonea huruma eh? Sikutaka tena kuwa naye kusema ule kweli. Sikutaka kuwa na mahusiano na Mlige. Mtu gani kwenye mahusiano anapiga utazana, anapiga sijui kitu gani? Kwa sasa mi moyo wangu jamani ulikuwepo kwa Zaidi. Kwanza Zaidi ni makamu yangu, Zaidi ni kijana mwenzangu na ana pesa vibaya mno. Yaani Zaidi kwanza ana muonekano. Yaani kwa sasa naishi maisha ya luxury. Mnajua nikisema maisha ya luxury, huenda nimewaacha uzungu wa mjui. Yaani namaanisha kwamba maisha mazuri, maisha ya kifahari. Maisha ambayo tumezoea kuona wanaishi matajiri tu. Eh? Maisha ambayo wanaishi wakina nani huko, wakina nani, matajiri matajiri wale kwenye list ya matajiri. Ndio maisha ambayo mimi nilikuwa naishi. Leo hii mimi uniambie nirudi kwa Mlige? Mlige ambaye haendeshi hata range, ana kagari kake mwenyewe, sijui ndo amejipinda pinda, sijui kagari gani, sijui range hadi yule wapi. Kwanza gari yangu tu yenye Prado ni kali kuliko hata gari anayoendesha yeye. Alafu leo uniambie nitoke kwa Zaidi nirudi kule, labda niwe nimechanganyikiwa. Alafu yote tisa, Zaidi ana muonekano. Zaidi unaweza ukampost Instagram na ukapata comment na like watu kwa kusifia. Zaidi unaweza ukampost TikTok watu, yani watu wanakusifia. Raha ya kuona mwanaume handsome, unapata masifa kem kem. Na uzuri ni kwamba Zaidi ananipenda. Ananipenda tena sana tu. Haya, mimi nirudi kwa Mlige nikafanye nini? Basi Mlige pale akanambia, sikiliza mama. Anatilia hadi huruma unajua eh? Akasema hivi, Farida, kama shida ni gari na kununulia Farida. Niko tayari nikope hata benki. Nipo tayari hata nikaibe. Nipe wiki tu mimi nitakununulia mamangu. Farida, nakuomba usiniache. Nakuomba. Nyie msikilizaji, mnajua Mlige alikuwa hata haeleweki alichokuwa anakiongea. Yaani anaongea huku kwanza yeye ndo anatetemeka, alafu ni mwanaume, alafu alikuwa kama amechanganyikiwa. Mimi nikamwambia, sikiliza Mlige, naelewa sana kwamba tumetoka mbali. Naelewa umenitoa mbali sana, sio kama sijui, naelewa. Naelewa umenisaidia vingi Mlige, naelewa. Lakini usijali, vyote hivyo ukitaka kulipwa utalipwa, sema tu ni shilingi ngapi umetumia kuweza kunihudumia. Ila lazima ujue kabisa kwamba mimi na wewe ni type mbili tofauti. Mlige, hatuwezi tena kuwa pamoja. Mimi nampenda Zaidi. Kwenye klasi ya maisha niliyopo sasa hivi siwezi kurudi nyuma. Nitayarudisha nyuma maisha yangu Mlige. Sasa hizi mimi ni top top level. Yaani sasa hivi mimi ukimtoa Zaidi mwanaume ambaye labda maybe naweza nikadate naye mwenye hela, labda ni Uncle J tu peke yake. We Mlige sasa hizi umefulia, siwezi kutoka na wewe. Yaani itakuwa ni kichekesho, itakuwa ni kituko. Sijui unanielewa? Nampenda sana Zaidi. Ndio namtaka. Alafu pia Zaidi yule ni kijana mwenzangu. Mlige wewe ni mbaba, umri umeenda, kwa nini usitafute kuzeeka naye? Kile kipindi labda tu nikwambie kitu kimoja Mlige. Kile kipindi mimi nilikukubali tu kwa sababu sikuwa najielewa. Akili kwanza zilikuwa ni za kitoto. Sijui unanielewa? Lakini sasa hivi nataka kuwa na mtu ambaye naona kabisa moyo wangu mimi ndo umeridhia. Mlige, mimi kwako sijaridhia. Sio kwamba sioni, naona mpaka comment za watu huko mitandaoni wanataka mimi nirudi kwako. Lakini hilo Mlige kwako, yani kwangu mimi haliwezekani. Mimi siwezi kuishi kupitia comment za watu. Mimi naishi kuangalia moyo wangu Mlige. Nyie nilimpasulia makavu live huyu mwanaume. Huwezi kuamini, Mlige alipiga magoti. Akapiga magoti mbele ya watu wote pale chuo. Unajua mpaka nikaona aibu. Yaani magoti kapiga Mlige, lakini mimi nilikuwa naona aibu. Mlige akaniambia, tafadhali Farida, nakuomba usifanye hivyo. Nakupenda sana Farida, nakupenda na nakuhitaji. Naomba unisamehe mamangu. Kama nimekukosea mahali, nakuomba sana nisamehe. Mimi Farida nakuhitaji. Nimekungoja kwa muda mrefu sana kwa ajili yako. Leo hii unaniambiaje maneno kama haya Farida? Msikilizaji, kusema la kweli, sijui ni shetani alikuwa ameniingia moyoni mwangu. Sijui ni kitu gani kilikuwa kimeniingia. Yaani kwa muda huo sikuwa namtaka kabisa Mlige. Yaani sijui nilikuwa namuonaje. Nilimwambia tu naomba unisikilize na naomba unielewe. Mlige, kwa sasa mimi sikuhitaji. Sikuhitaji tena Mlige. Sihitaji mapenzi na wewe.
Hapo baada ya kumwambia hivyo, mimi nikavuta pochi yangu na kisha huyo nikaondoka zangu. Nilimwacha pale mwenyewe kapiga magoti huku analia, mbaba wa watu maskini ya Mungu analia kwa sababu ya mapenzi. Na watu pia walikuwa wanamshangaa. Nyie kuanzia hapo aisee Mlige kila siku ndo alikuwa anakuja chuo. Na hisi alikaa hapa da mwezi mzima, maana kila siku mimi nilikuwa namkimbia, lakini wapi? Nyie Mlige alikuwa ni mbishi kunielewa. Akiniona hivi ananivuta vuta, hata mbele za watu anapiga magoti. Yaani ilikuwa ni fujo mtindo mmoja kuniomba msamaha. Mpaka sasa ndo ikawa skendo chuoni. Chuo kizima taarifa zikawa zimesambaa. Wanafunzi wenzangu walikuwa wananinyosha mpaka vidole yani. Nikikatiza kunanyoshwa vidole. Nyie Mlige mimi alikuwa ananikwaza vibaya mno. Unajua alinikata hata stimu yenyewe kwenda chuo. Nikawa siendi chuo ili nimsikilizie kwanza yeye Mlige afanye aondoke. Mpaka shoga yangu Angel akaniambia, we mbona sasa hivi hatukuoni chuo? Angel aliponiambia hivyo na mimi sasa ndo nikarudi chuo. Na aliniambia pia, akaniambia yule mbaba siku hizi hafiki, we njoo. Ndo mimi nikarudi chuo kwa ajili ya kuendelea na masomo. Nyie hivi hapo mnaelewa nikiwaambia kwamba penzi mimi lilinoga mno na huyu mkaka wa Kiarabu zaidi. Tena penzi ndio lilikuwa limekolea nazi haswa. Yaani mimi nyimbo zote zile za Mbosso nilikuwa naimba. Pawa pawa, naishiwa pawa, sijui nusu merija nini nini nini. Nyimbo zote za mapenzi za Mbosso nilikuwa naziimba. Penzi lilikuwa limeshiba kweli kweli. Mimi niko busy na bibi wangu hatari, asikwambie mtu. Nina pesa kama zote. Yaani unaweza kusema labda mimi ni mfanyakazi wa benki, kumbe pesa za bibi wangu tu. Na wala hakuwa na shida zaidi. Zaidi nyie alitulia huyu mkaka nyie. Wanasemaga oh, wakaka mahensam wanakuwaga wa malaya hivi na hivi, lakini nyinyi zaidi wa kwangu alikuwa ni muhensam afu alitulia. Hakuwa na mapicha picha, hakuwa na mambo mengi. Hapo sasa siku akanipeleka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kula raha. Kesho yake akanipeleka Arusha kwenda kutalii. Mara tumeenda sijui wapi. Yaani ilikuwa ni raha mno. Ilikuwa ni raha, raha mno. Nyie nilikuwa na enjoy. Sio eti mnasema oh, nani yule mpenzi wake kiredio ana enjoy sijui kampeleka huko Dubai. Haya Dubai saizi kuna mabomu, ana enjoy nini ndugu zangu? Mimi napelekwa sehemu tamtamu, hazina mabomu, hazina nini, nilikuwa na enjoy vibaya mno mapenzi. Yaani ilikuwa ni raha mno na tulienjoy sana na mwanaume wangu kusema ukweli. Hapo kwanza kuendesha gari najua, na mkumbuke nilishanunuliwa gari nyeusi Prado 01 Farida. Siku nyingine nilikuwa naingia nayo chuo mimi mwenyewe na drive, utaniambia nini? Yaani nilikuwa natamba nayo vizuri tu. Zaidi kwanza pesa anayo na kutumia yeye kwake haoni shida. Yaani sio shida zake kutumia pesa, na hakuna kitu kizuri huo na mwanaume ambaye anajua kutumia hela. Hivi nyoshe kudate na mwanaume ana hela alafu sio mbaili, yani anakupa tu, yani ukifanya anakufanya ukifanya anakufanya Yaani wewe unapewa tu. Sema sasa uzuri ni kwamba unapopewa pesa na mwanaume wako na usimnyime, akitaka mpe. Basi ndugu yenu mie, si nikabadilisha mpaka simu. Kwa hiyo hata mamangu mzazi hakuwa ananipata, wala babangu mzazi hakuwa ananipata, hata wazazi wangu pia ni kama vile nilikuwa nimewatelekeza. Nyie raha za mapenzi zikikuzidia ndugu yangu, unasahau kila kitu. Ila sasa mapenzi ya kuendeshe, nakwambia utamtafuta tu mtu anaitwa Ankojay Simulizi. Utamtafuta tu popote pale alipo. Siku hiyo sasa ndo nikampigia mama yangu. Nyie nilijuta kwa nini nilimtafuta hii siku, kwa sababu mama kwanza alinisema mno. Mama alinichamba haswa na aliniambia kwamba we mtoto ni nyoka, huna haya wala vibaya. Mlige sio mzazi wako, ila machozi yake yatakutafuna na hii laana itakuendelea kukutafuna kizazi na kizazi. Utatembea na laana yule baba, nakwambia. Mama siku alinichamba jamani, nikamwambia jamani mama, kwani mimi kanioa? Sasa alikuwa mpenzi wangu tu. Mama, mimi nina mtu wangu wa makamo yangu, lika yangu, kijana mwenzangu ana pesa kumshinda hata huyo Mlige na ananipenda vibaya mno. Mama akaniambia umechezea bahati wewe. We mtoto mdogo sana. Wewe kumbaluza baba watu, wewe kumliza baba watu. Baba watu analia kama mtoto na pressure mpaka ikampanda akakimbizwa hospitalini kwenda kulazwa. Farida mwanangu nakwambiaje? Wewe mtoto, hii laana wewe itakutafuna tu. Farida kweli wewe kumtendea hivyo? Mlige wewe kumtendea hivyo? Sasa hapo mama alikuwa anaongea mpaka machozi yalianza kumtoka. Nikaona ngoja nikate simu. Nikaona mambo yashakuwa mazito, nikakata ile simu.
Nilipokata ile simu nikashangaa babangu naye ananipigia simu. Aisee, baba ndo alinipa maneno makali sitokuja kusahau siku. Na alimalizia kwa kusema kuanzia leo mimi sio baba yako. Na huyu mpumbavu mwenzio usimlete huku nyumbani kwangu na usirudi huku. Hatumtambui sisi huyo. Wewe si umekengeuka? Basi baki huko huko Dar es Salaam uendeshe maisha yako. Ui, jamani. Yaani wazazi wangu wote walikuwa wako upande wa Mlige. Yaani kama vile labda huyo Mlige ndo alimkoa mtoto wao. Yaani mimi ndo sijui niwaambiaje mweze kunielewa. Inaonekana wazazi wangu wote wako upande wa Mlige. Sijajua nyie huko mitandaoni mtakuwa huko upande gani, lakini tafadhalini angalieni jicho la tatu. Nyie zaidi ananipenda, alafu mkaka ni handsome. Sijui nyie mtasemaje, huenda na nyuko mtandaoni mtasema kwamba ni bora nirudi kwa Mlige, lakini nyie hebu fikirieni, yani wewe ndo uwe mimi, unarudije kwa Mlige? Mtu nimepewa gari, nimepewa maisha, yani mtu ni handsome boy, narudije mimi kwa Mlige? Mlige kwanza ni mbaba, iji imeshaenda miaka 40 huko, sijui anaitafuta 40. Na achaje kukaa na kijana mwenzangu zaidi, tukapiana penzi moto moto? Ah, we kuweza. Nikajua tu hawa wazazi wangu wana hasira kwa sababu Mlige alikuwa amewajengea. Wakati huyo zaidi ya mwenyewe anaweza hata kuwajengea hata gorofa, sio ile nyumba ya chini alojenga Mlige. Zaidi anaweza kujenga hata gorofa. Ah, mimi nikaipotezea tu, nikajua tu wazazi wangu wana hasira. Basi nikawa niko busy na bibi wangu zaidi na maisha yangu yakafanyaje? Yakawa hivyo. Hamwezi kuamini nikiwaambia kwamba Mlige mimi hakunitafuta. Mlige hakunitafuta tena, na vile si nimebadili simu na chuoni sikumuona tena mpaka ukapita muda wa mwezi mmoja. Siku hiyo sasa ndo akanipigia simu shoga yangu ambaye anaitwa Yusta. Yusta akaniambia yeye ndo karudi sasa kutoka chuo na amepewa namba na mama yangu. Nikasema okay sawa, niambie shoga yangu Yusta. Yusta akaniuliza, wewe shida nini mpaka umeachana na Mlige na unajua kabisa Mlige anakupenda sana na amekuwazia mengi, yani amekufanyia mengi mema. Nikamwambia Yusta, mimi nimeamua tu. Nataka kuwa na mtu wa makamo yangu. Nataka kuwa mtu ambaye hajanizidi umri kama Mlige. Mlige atafute tu wanawake wa saizi yake, makamu yake. Mbona ipo mishangazi tu mizuri tu. Shoga yangu Farida, nakuonea huruma sana. Dar es Salaam imekubadilisha. Hivi nikuulize kitu Farida. Unakumbuka wapi alipokutoa Mlige wewe? Nakuuliza, kama Mlige asingekusomesha shule ya ada milioni 7 kwenda huko ma private, huyo zaidi ungemjulia wapi? Hivi ni kweli unakumbuka hata kidogo alipokutoa Mlige wewe? Mlige amekufanyia mangapi wewe? Mlige amekufanyia mambo mengi sana Farida. Leo hii baba wa watu analia kama vile mtoto, yote hii ni kwa ajili yako. Farida, usifanye hivyo. Farida, tuishi hivyo. Hebu rudisha akili nyuma, alafu jifikirie sana. Huyu mwanaume anakupenda, anakupenda sana. Usimwache Mlige na kumuumiza kwa staili hii. Basi hapo shoga yangu Yusta akaanza kunisema, akanikumbusha aliyokuwa ananifanyiaga yote Mlige. Na Yusta akamalizia kwa kusema eti kwamba sitapata mwanaume mzuri kama Mlige. Na akaniambia kwamba nitakuja kumjutia. Na nitakuja kujutia hili tayari nitakuwa nimeshachelewa. Yaani kwa kiufupi nyumbani kule kote stories za mimi na Mlige tu. Na watu walikuwa wananisema vibaya. Maneno yani ndo kama, yani maneno ndo kama yote. Nikamwambia sikiliza shoga yangu Yusta. Yusta, wewe ndo mshauri wangu. Wewe ndo mshauri wangu wa maamuzi. Lakini Yusta, naomba unielewe na mimi pia nina hisia. Mimi huyu Mlige mimi simtaki. Alafu niko busy na maisha yangu. Kwa sasa mimi nataka kuwa na kijana mwenzangu, full stop, nimemaliza. Kudeti na watu wa baba wa baba inataka moyo jamani. Na mimi naombeni mnielewe kwenye upande wangu, nahitaji kijana wa rika langu. Naomba uelewe hilo Yusta. Sijui umenielewa. Nilipomaliza kuongea hivyo na Yusta nikamkatia simu. Kwa nikawa niko busy na mambo yangu. Muda ulipita kama wa miezi 4 hivi. Bado ninapendwa kweli kweli na zaidi.
Yaani tuna amani ya kutosha kwenye penzi letu. Hiyo siku nipo kwangu, simu yangu ikawa inaita. Aliyekuwa ananipigia alikuwa ni shoga yangu Yusta. Nikapokea, maana hata ushoga pia tulikuwa tumeupunguza. Nilikuwa nimemkaushiaga tu, maana niliona kabisa Yusta anataka kunifuatilia sana. Basi Yusta aliponipigia akanisalimia vizuri tu hii siku. Akaniambia, vipi shemeji Zaidi, hajambo? Yusta aliponiambia mimi nikacheka, nikamwambia hey, Yusta, kwa maana wewe umekubali kwamba shemu wako ni Zaidi, si ndio eh? Akaniambia ukiamua wewe nani atapinga, japo wengine wanaumia. Yusta aliposema hivyo mimi nikacheka, nikamwambia he, niambie Yusta. Kwa hiyo Farida, wewe humtaki kabisa Mlige? Nikasema yeye simtaki, simuhitaji. Ah, sawa. Unajua tangu umeachana na Mlige, Mlige hakuwa poa kabisa. Mlige alikuwa kama kachanganyikiwa, na Mlige alikuwa na mawazo sana, na mtu wake karibu sana ambaye alikuwa anamtuliza ni wewe. Na pale shuleni mimi sinafundisha pale, namuona situation anazopitia. Kwa mimi najitahidi sana kumfariji. Kwa kanipa hiyo nafasi pia mimi niweze kumfariji. Nikamwambia hongera Yusta, vizuri, mfarijiane tu, hakuna shida. Lakini Farida, katika kumpa moyo Mlige na kumweka sawa, mimi na Mlige tumejikuta tumetembea, yani tumefanya mapenzi. Ah, hongera, vizuri, sasa shida iko wapi? Lakini Mlige kaniambia anataka kunioa. Kwa hiyo nikaona kwanza nikupigie wewe Farida, maana wewe ni rafiki yangu na ulishawahi kuwa na mahusiano na Mlige, isije ikaleta picha mbaya na ukanifikiria labda vibaya. Ah, we nawe Yusta, hebu kuwa na amani. Mimi wewe ex bwana, afu sina hata time naye, sina shida naye yoyote. Wewe olewa tu ndugu yangu, wewe olewa tu, mimi wala simtaki, sina mpango naye. Alafu nikwambie kitu kimoja, soon nakuja kusimamisha iko kijiji, naolewa na mtoto wa tajiri mkubwa, yani zaidi atakuja kunioa. Nakwambiaje, hapo kijijini mtaa mzima ndo utajua kwamba Farida naolewa. Ah, sawa, mimi sijakupigia kwa hayo, lakini mimi nimekupigia tu unipe tu ruksa yako, maana Mlige anataka kunioa na wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo nimeona tu bora nikuulize kama mimi niolewe au la. Maana hata mimi pia namuona Mlige ni mwanaume mzuri tu na tunaweza tukafanya maisha, ila sikutaka wewe usikie kwa watu wengine ukaja kunihisi labda nilikuwa nakuzunguka kipindi huko na Mlige. Wewe bana, we Yusta, wewe mimi nawatakia maisha mema bana we. Mwe mna njoa sijui ndoa njema. Muoane, mimi sina hata shida na wewe mbaba. Yaani kiroho safi, roho yangu nyeupe, olewa naye tu. Mimi hata hainisumbui ndugu yangu. Sawa? Aya, nakutakia maisha mema pia Farida. Na Zaidi wako. Mambo ndo hayo bana. Hapo nikamkatia simu Yusta. Kwing kwing. Kwa mimi nilimtakia maisha mema, sikutaka hisia zozote na huyo mbaba. Basi bwana, baada ya kama siku mbili mamangu mzazi ndo akanipigia simu. Mama akanipigia simu na muda huo mama alikuwa analia kweli kweli. Mamangu akaniambia, wewe mwanangu Farida, we mtoto ni mjinga sana. Umeitupa bahati, leo hii mwenzako anaenda kuolewa na mwanaume mzuri. Farida mwanangu, hebu amka. Amka mwanangu, uenda huko usingizini. Nikamwambia mama, wala hata siko usingizini, niko active kabisa. Wala hata usijali mama, mimi nitaolewa na Zaidi, nikuhakikishie hilo mama. Na nikimleta hapo huyu Mwarabu wangu, hey, mama nakwambiaje, kijiji kizima kitamshangaa. Sikiliza mama, najua hamtoweza kunielewa, lakini ngojeni nije na Zaidi. Nyinyi wenyewe mtachanganyikiwa, mtasema hapa kweli nimechagua. Tunabadilisha mbegu nyumbani, naleta watoto wazuri wazuri. Mama, huyu mwanaume ni ana pesa. Ni ana pesa vibaya mno. Na ndio maana mimi mama napagawa, mimi nampenda Zaidi. Sijui mamangu alinifikiriaje hizi kauli kusema ule ukweli. Basi bwana, mimi nikawa niko busy na maisha yangu. Ile namba ya Yusta nilisave, ila hatukuwa na ushosti tena. Na kama baada ya mwezi nikaona status Yusta alikuwa ameposti kaolewa na Sam Mlige, tena ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu. Na nilimwona Yusta ana furaha sana, ila Mlige wala hata sikuona furaha ndani ya macho yake. Mimi namjua Mlige tena sana, tunamjua. Nikajua hapa Yusta ndo kaforce ndoa na watajijua wenyewe, mimi na maisha yangu bwana we. Niache mimi kubebika na Mwarabu wangu, nikaanza kubebika na limbaba, inahusu. Mimi nafanya mambo yangu na niko busy na issue zangu za mjini hapa Dar es Salaam. Hii ndo Dar es Salaam bwana.
Basi mimi ndo nikazidisha pale mahaba kwa Zaidi, na Zaidi ndo akazidisha mahaba kwangu. Jamani, penzi lilichanua haswa. Jijini nikawa Dar es Salaam natambamie Farida wa Zaidi. Nilikuwa natambulika hivyo. Basi ikawa ni mimi kutumia tu pesa. Nikawa sijawasahau wazazi wangu, mama namtumia pesa nimwaminishe kwamba mwanaume nilimpata ni kiboko ya Mlige. Hamwezi kuamini, mama hataki kabisa pesa zangu. Nilikuwa nikituma hivi pesa anarudisha muamala. Niliona hapa mama bado kafanyaje, kanikasirikia. Zaidi akaniambia tulia, wazazi watapoa tu, wala hata usiwaze. Ukimaliza chuo mimi napeleka barua kwenu na rasmi naenda kujitambulisha kwenu. Nikamwambia okay sawa baby, nafurahi. Basi ndugu yenu mimi nikawa niko busy na chuo, nikaendelea pale kupambana na masomo yangu, ila sasa nikaanza kuumwa umwa na kwambia. Nikila hivi chakula kikai kinarudi. Nikilala na hema usiku. Yaani nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa tu vijihoma vya hapa na pale. Nikamweleza bibi wangu juu ya hii hali. Nakwambia. Akaniambia hakuna shida. Mimi namuita daktari wa familia atakuja kukuangalia shida nini, sawa? Ili tujue shida iko wapi mke wangu. Nikamwambia okay sawa, hakuna shida. Basi ndugu yenu mie nikaja pale nikapimwa na mimba, nikajikuta pale na mimba ya mwezi huo mmoja. Mimi namjua Zaidi, Zaidi yuko makini, tofauti na Mlige. Mlige tulikuwa tukifanya tendo anamwagilia nje, ila Zaidi alikuwa anamwagilia ndani na mimba nikashika juu. Zaidi kumwagilia nje ni kitu ambacho hakiwezi. Yeye anapenda tu utamu utamu, ukimnogea basi anamwagilia huko huko. Ila mimi sikupenda, sikuwa nimeplan mimi kubeba ujauzito jamani. Ndio kwanza nipo mwaka wa pili wa masomo chuoni. Alafu MD ni miaka 5. Sio masihara, alafu nibebe ujauzito. Alafu kumbukeni hii ni kozi ngumu isiyotaka kelele. Yaani sijui mnanielewa. Basi Zaidi alifurahi sana. Akaniambia, "Oh, mimi furahi sana bwana. Naona unaenda kuniheshimisha mimi, naenda kuwa baba wao. Na enjoy sana kuwa na wewe Farida. Najivunia sana wewe mpenzi wangu. Yaani soon naenda kuitwa mimi baba." Nyie Zaidi alikuwa anafurahia ujauzito. Mimi nikamwambia Zaidi, mimi nitasomaje na hii mimba jamani? Ah, wala usijali mpenzi wangu, kama mimba ikikusumbua unaweza ukastop kwanza chuo na kisha ukishazaa mimi nakupeleka chuo chochote unachokitaka kwenye hii dunia. Nadhani unajua kwamba siwezi mimi kushindwa mpenzi kwenye swala hilo. Nikamwambia naelewa. Kwa jinsi umenifurahisha nitakupeleka nyumbani sasa kwa baba ili apate kukuona. Hapo nilikuwa najua kuwa Zaidi yeye wala hana mama, bali ni baba tu na kaka zake wengine ambao ni watatu. Yaani kwao wote ni wanaume, hamnaga mtoto wa kike. Na mama yao alishafariki muda sana. Alinieleza yote hayo na aliniambia kwamba babake mzazi anaishi Masaki, ila hakuwahi kunipeleka. Ila baada ya mimi kumbebea ujauzito huyu mwanaume akatangaza kunipeleka kwao. Nyie nilifurahi jamani, sitaki kuambia namna gani nilifurahi. Yaani nilifurahi mno, nilipata raha za ajabu kwamba sasa soon naenda kuwa mke jamani. Mwanaume katangaza kunipeleka kwao tena. So masihara ndugu yangu, acheni tu. Na kweli kazi naijua. Maana usiposhughulika ndugu yangu, mwanaume unaweza ukakata naye hata miaka na miaka asikupeleke kwao. Mnaishia tu kuongea kwenye simu. Na kweli ndugu yenu mie, kesho yake bibi akanipeleka ukweni. Hapo kwenda ukweni, bibi alinipa mabaibui ya maana, eti ndo niavae. Si unajua tena Waarabu wanakuwa kama vile asili ya dini dini sana ya Kiislamu. Basi ndo aliniambia hata baba yake pia ana dini sana, so lazima nijistiri. Kweli akanipeleka mpaka huko Masaki. Jamani, hawa wana mawe. Narudia tena, hawa wana pesa. Yaani hii ni zaidi ya hekalu, bonge moja la jumba. Nyumba nzuri na ilikuwa inavutia vibaya mno. Basi Zaidi akaniambia, hapa ndo nyumbani mke wangu. Kikitokea kitu chochote basi unakuja hapa. Mzee ndo anaishi hapa, okay? Nikamwambia mbona nyumba kubwa? Hapo nikamuuliza, hivi baba hajaoa tena kwani? Ah, baba unajua alimpenda sana mama yetu. Kwa mama alivyofariki baba hakuoa tena. Yupo tu humu na wafanyakazi, na sisi tukija tunamtembelea mara moja moja. Ndo maisha yake baba aliweza kuyachagua. Basi akaniingiza pale mpaka ndani. Nashukuru nilimwona baba yake. Aisee, huyu baba ni Mwarabu haswa, yani manywele yamejaa mengi mno, kavaa kanzu yake safi na tasbihi yake. Anaonekana anajua dini kusema la kweli, ila mtoto wake huyo Zaidi kimwetu mwetu. Basi Zaidi alinitambulisha pale kwa babake ya kwamba mimi ni mwanamke wake na ananipenda sana na ananihitaji sana na nipo chuo, ila nikimaliza tu ananioa. Na hapo nilipo akamwambia babake kwamba hapo nilipo mimi ni mjamzito. Nyie, huyu mbaba alifurahi sana, akanikaribisha vizuri, akamwambia Zaidi, hebu fanya haraka umuoe huyu mwenzio bwana, msizini zini tu eh. Hapo sasa mbaba akaanza kutuambia na vifungu vya Mungu juu ya zinaa. Jamani, anaijua dini huyu mbaba. Na hapo mkononi hapo Maana hapo mkononi tu alikuwa akashika tasbihi yake. Basi tukakaa sana na tukala pale chakula cha mchana na usiku sana ndo tukaaga pale tukarudi kwetu. Basi ndugu yenu mimi nilifurahi mpaka nimetambulishwa kwa ukweni. Aka nikajua mimi ndo mke bwana. Nikajua mimi ndo top manyota, mimi ndo nimewini. Basi nikawa napambana sana sasa na hii mimba pamoja na chuo. Hapo wazazi walikuwa mimi wameshanikasirikia toka issue ya Mlige jamani. Tena ni bora kidogo mamangu, kuna muda nilikuwa nampigia namsalimia, ila pesa zangu ndo alikuwa hazitaki, ila baba ndo alikuwa alitaki hata kunisikia. Basi mimi nikawa niko busy tu na mambo yangu kusema ule kweli. Basi bwana nikaanza sasa kuumwa. Mimba ilikaa inanisumbua sana. Hata chuoni nikawa nashindwa kwenda. Hapo hata mama pia sijamwambia kama mimi nina mimba, kwa sababu nilikuwa naogopa kumwambia mama kwamba nina ujauzito wa zaidi. Wakati mama yeye anajua mimi nasoma, kumbe mimi nakaa zangu kwa bwana. Chuo naenda kwa kusikilizia. I say mimba ilijua kunisumbua. Nilikuwa naumwa vibaya mno, yaani mpaka ikafika miezi 3 ndo ikagangamaa, yani nikakaa sawa sasa. Ndo naacha kuumwa. Ila uzuri zaidi alikuwa yuko bega kwa bega na mimi mpaka nakaa sawa, alikuwa yuko bega bega na mimi. Yaani ile ndo nakaa sawa, ndo tunafanya mitihani sasa ya mwisho chuoni ya kumaliza mwaka wa pili kuingia mwaka wa tatu wa masomo. Sikuwa nimesoma na nilikuwa natega sana chuo kwa sababu ya kusumbuliwa na hii mimba. Nyie sawa, nilifanya mtihani ila nilifeli mno, tena nilidisco kabisa. Yaani sikuwa na uwezo wa kuendelea tena na chuo. Niliumia sana, ila zaidi akaniambia kaa nyumbani, tulia, uzae. Ukishazana kupeleka chuo cha private wala tusiwe na shaka mke wangu. Basi ndugu yenu mie ndo pressure sasa ikaisha. Nikawa niko tu nyumbani nalea mimba. Hapo miguu inaniuma. Muda mwingine yani miguu yani inavuta. Yani mimba yenyewe ilijua kunipelekesha. Kuna muda nakaa sawa, kuna muda ikiniamulia kondo ikawa kama ndo maisha yangu. Basi hapo baba mkwe ananipigia simu, ananisalimia, ananijulia hali tena kwa usana tu, wala hana shida baba wa watu, na alishaniambia ikitokea zaidi kanisumbua, basi moja kwa moja niende kwake kupeleka kesi. Basi nikaona yes, baba mkwe naye na ninatamba naye. Utaniambia nini mimi? Basi bwana nikapambana na mimba yangu mpaka ikafika miezi 9. Na uzuri hapa kwa zaidi kulikuwa kuna dada wa kazi aliyekuwa anaitwa Zaina, ndo alikuwa ananisaidiaga sana, maana ningekuwa mimi mwenyewe ningeteseka mno, maana sikuwa sawa kusema ule ukweli. Hapo Yusta kama ndo sifa unaambiwa yule shoga yangu ni anamposti Mlige vibaya mno. Mara kamposti mme wangu, sijui roho yangu. Muda mwingine wao alikuwa anajiposti yupo naye sijui chumbani, eti Mlige kavaa singlet, yeye ana nguo ya kulalia tu amepakatana. Sasa mimi mshenzi huyu ananikomesha mie. Kwanza mimi nina picha kama zote. Tena na picha za maana, sio kama za kwake. Mimi nina picha na bibi wangu zaidi. Kwanza bibi wangu mimi anapostika. Yeye baba lake linapostika wapi? Sikuwa tuna huo muda kusema ule kweli. Nilikuwa naficha mimba. Najua Yusta akiona tena kumwambia mama kwamba iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo maana nikawa naficha mimba yangu, sitaki ijulikane. Kwa hata nikawa siposti chochote. Ila Mlige mimi namuelewa. Mlige mimi hakuwahi kunitafuta tena. Ila kuna muda nilikuwa na miss Mlige. Yaani unajua Mlige ana vitu fulani hivi unique mjue. Ila kwa kuwa niliamua ku move on basi okay, mimi ngoja tu nifanye maisha yangu. Basi mimi nikakaza pale nakwambia mpaka nikaumwa uchungu, nikaenda leba. Nilipelekwa hospitali nzuri tu za kishua kishua hizi. Yaani manesi kama wote wananibabaikia pale, mke wa boss chezea mimi wewe, mpaka nikajifungua. Jamani, nashukuru Mungu nilijifungua mtoto wa kiume. Mashallah, alikuwa ni mzuri jamani kama baba yake. Yaani mtoto katoto kanavutia. Mtoto nimezaa wa kiume ni mzuri kama kakike, kanavutia mashallah, amefanana sana na zaidi kwa kila kitu nye. Mashallah, mashallah, katoto kalikuwa kazuri mno. Basi jioni tu siku hiyo hiyo ndugu yenu mie nikaruhusiwa kutoka. Nyie ilikuwa ni sherehe. Yaani huyu zaidi ni furaha muda wote, ni kufurahi tu muda wote, kamshika mwanae ambembeleze mtoto akilia hivi na hivi. Nyie kama mbegu jamani, mimi nilipata katoto kalikuwa ni kazuri. Mie wala sikuoga maji ya moto, kwani mie kuku nilitumia sindano pamoja na vidonge. Kidonda baada ya wiki 2 tukikawa kiko poa kabisa. Kwa nikawa nanyonyesha pale mwanangu. Jamani, katoto alikuwa ni kazuri na kwambieni hatari, mpaka baba mkwe akaja kumuona. Mtoto alikuwa na wiki 3, alinunuliwa kila kitu nakwambia, mpaka magari ya kuchezea, chezea watu na pesa zao wewe. Nikaanza pale kulea na baby sasa. Hapo kwenye kulea hapo ndo kisanga kikaanza. Zaidi jamani, kulea hawezi. Kwanza yeye haelewi anataka, yani sijui niwaambiaje. Yeye alikuwa anataka tu penzi muda wote. Alafu kumbukeni mtoto alikuwa ni mdogo.
Basi nikawa namueleza, baby tutamharibu mtoto. Ananiambia bwana haribiki bwana, wewe nipe tu. Sasa mimi nafanyaje? Na ni baby wangu na nampenda vibaya mno. Basi mimi nikawa nampa. Najitahidi tu kumlinda mtoto wangu kusema ule kweli. Nikitoka kufanya hayo mambo, naenda kuoga, najisafisha, ndo nakuja kumshika tena mtoto wangu. Basi nikapambana, nikapambana, nikapambana mpaka mtoto akafika miezi 3. Zaidi ananiambia kwamba nimwachishe mtoto ziwa. He! Na zaidi nakumbuka aliniambia kwamba eti hataki kunisikia eti mimi nanuka maziwa. Kwa sababu eti tukifanya lile tendo, muda wa kufanya lile tendo eti mimi nanuka maziwa. Mtoto hapa ana miezi 3. Nyie mliona wapi mtoto anaachishwa ziwa miezi 3? Eti nimwachishe ziwa na hakuna tatizo lolote. Yeye alichokuwa anakizingatia ni apate tu utamu wake. Nikaona huyu kulea hawezi. Nikaona nikimlegezea huyu ataniharibia mtoto. Hapo mimi nikamkatalia. Basi nilipomkatalia akaniambia okay poa, ila usikasirike. Mimi nikashangaa kauli yake na maana gani? Nyie basi akaanza visa vya kuchelewa kurudi nyumbani sasa. Na akirudi wala hata nigusi. Kwa mimi nikawa nishamuelewa ya kwamba huyu ana wanawake huko nje. Anaenda kumaliza hamu zake. Mimi hata sikuhangaika naye. Maana ndugu yenu mie, rafiki yangu Angel aliniambia, we mwache anachojisikia kufanya, we lea mwanao, usimchunguze hata. Basi mimi nashukuru Mungu tu huduma zaidi alikuwa ananipa. Ila kunigusa ndo hataki tena, eti kwamba mimi nanuka maziwa. Sikuhangaika naye. Mpaka mtoto alipofika miezi 7, mwanangu ni mzuri, kasimama kabisa nakwambia. Hapo sasa mimi ndo nilimpigia simu mama na nikamweleza tu ya kwamba mama, mimi nimezaa. Ila nakaa na mtu wangu tena vizuri na ananihudumia wala hana shida, na soon anakuja nyumbani kwa ajili ya kuleta barua, anataka kunioa. Mama, mimi chuo mimi nitaendelea kusoma wala usijali. Nakumbuka kauli aliyoniambia mama, akaniambia hivi, sikiliza Farida, sihitaji kukuingilia kwenye maisha yako. Wewe fanya unachoona kwako ni sawa. Nyie mama na kisirani. Mimi nikakausha tu, kwa nikawa niko zangu busy na maisha yangu. Nikawa sasa namposti sana mwanangu, sana tu, si mzuri, mtoto wa Kiarabu anapostika. Basi Yusta ndo ana comment, mwanao mzuri na mimi wangu soon anakuja. Nikamwambia jitahidi kumpa mauno, maana huyo mauno ndo anapenda huyo, akupe na wewe mtoto. Basi hapo Yusta ndo hajajibu tena. Nilikuwa namkomeshaga na mimi namjibu majibu ya hatari. Kwanza bwanake mwenyewe namjua mpaka nanilaga nini mpaka sitaki kuzungumza mengi, ila namjua kila kitu in and out. Ataniambia nini sasa? Ye Yusta mume wangu hamjui, kwa hawezi hata kunichamba, ila mimi naweza nikamtia maneno hapo mpaka yeye mwenyewe likamfika na likamkoa. Basi ndugu yenu mie, basi nikawa napambana na mwanangu mpaka mtoto akafika mwaka. Hapo zaidi sio kwamba hanipendi, ananipenda, ila nilikuwa najua kabisa hakosi wanawake nje, simu handsome yule. Ila nikajua tu huyu kaenda kutafuta wanawake wa nje sababu ya kulea. Yaani hawezi kulea zaidi. Nilishamsoma na nikagundua huyu anachiti, anachepuka kwa sababu hivyo. Lakini nikishamaliza mambo yangu ya uzazi nini na nini fresh na naamini kaamini kabisa zaidi hawezi kuchepuka. Basi baada ya mwaka ndugu yenu mie nikamwachisha mtoto wangu ziwa. Bwana zaidi alirudi na huba kama lote ndani ya nyumba, na tukawa tunaendelea vizuri tu. Mtoto akawa ananyonya maziwa ya kopo wala hapakuwa na shida, ila sasa ila sasa katikati bwana huyu mwanaume akaanza kunibadilikia. Akaanza kuwa anachelewa kurudi nyumbani. Ilifika stage zaidi akawa harudi kabisa nyumbani. Hizo safari safari jamani, mimi siwaambii, ilikuwa ni too much. Nafanyaje? Na yeye ndo kila kitu. Nikawa nakubali tu. Mara leo naenda, mara anaweza akaja akwambia leo mimi naenda Kongo, kesho naenda Zambia. Mimi nikawa napambana tu. Kuna muda nafumania mameseji yake, na chat na wanawake zake. Mimi nikawa naelewa huyu mwanaume ana pesa, lazima tu wanawake watakuwa wanambabaikia kwa nje. Ila kwa kuwa hakuwa ananitesa, basi mimi nikawa nanuna tu. Tunabembelezana sana na msamee, maisha nafanya yanaendelea mpaka mtoto alipofikisha miaka 3. Hapo nimevumilia jamani. Zaidi nyinyi ni malaya jamani. Uwi, ana wanawake. He, ila sasa ananipenda na huduma mimi ananipa. Nikaona hapa kama anahudumiwa acha nitulie. Ila ukishika simu yake zaidi, msikilizaji, unaweza ukazimia. Kweli mimi nakwambia unaweza ukafa kwa pressure. Nyie ndani ya hiyo miaka 3 mimi sikuwahi kurudi nyumbani kabisa kule kwa wazazi wangu Kagera. Mimi ni dada na mimi nilishajiona mimi mtoto wa town, mimi ndo mtoto wa daa. Utaniambia nini? Yaani nyumbani sijawahi kwenda nawaambia.
Naanzaje kwenda kwanza? Baba hanitaki. Basi mimi nikawa napambana na maisha yangu Dar es Salaam, nikimgusia mwanaume swala la mimi kurudi shuleni, akaniambia eti ningoje mpaka mwanae afikishe miaka 5. Mimi nikaenda kuweka uzazi wa mpango, kujizuia nisije nikabebeshwa mimba nyingine. Na kweli ikawa hivyo. Basi mwanangu nyie ni mzuri jamani, yani muda wote najisikia raha tu kumwangalia. Mtoto akicheka kama zaidi, nyie acheni, nilizaa bwana. Basi amani nashukuru ilikuwa ipo. Kuchita na nichiti. Lakini zaidi akawa na wivu na mimi. Hata akikuta message ambayo haielewi ananuna huyo. Ila yeye sasa kuna siku mpaka arudi nyumbani visingizio, he. Alafu nishazoea kuchiti ndo mambo ya wanaume bwana we. Mbona hata Mligi alikuwa na chiti na maisha mengine yaliendelea. Pote le pote ya cheat tu bwana we. Kwani mimi naweza nikampata mwanaume asiye cheat? Wanaume wenyewe hawapo wasio cheat, wachache tu. Na ukiwakuta ndo kama hao ambao muda wote wanakaa TikTok kusimulia simulizi, labda ndo hao wanaume ambao hawachiti. Lakini wanaume wengine wote duniani wanachiti tu. Pote lea pote. Umkute mwanaume labda ndo haya ana huruma, ndo utakuta labda ndo achiti. Nasikiaga story story tu, sina uhakika. Nasikiaga yule mkaka wa simulizi Ankojay Simulizi ya chitigi yule. Ametulia tu mwenyewe tuli. Kwa hiyo nikajua kabisa wanaume kuchiti ni kawaida yao. Siku hiyo sasa Zaidi akawa amerudi nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni usiku. Akaniambia, mpenzi, mimi kesho bwana nataka kusafiri kama mwezi, naenda Dubai kuchukua bidhaa za biashara. Namjua Zaidi, ukuta anaenda kwa mwanamke wake. Nikamwambia safari hii twende wote na mimi nikatembee kidogo huko huko na kukwenda huko kwenye mabiashara yako huko Dubai. Nikatembee na mimi kidogo. Farida, Dubai saizi kuna mabomu kule, kuna vita. Eh? Mimi naenda kufata biashara, si ndo kufanya starehe mke wangu. Naendaje Dubai sehemu yenye mabomu kwenda kufanya starehe? Mimi inanilazimika niende kule kwa sababu ya kibiashara. Nikirudi sasa ndo nitakwambia tafuta nawe biashara, kisha mimi nitakupa mtaji. Mume wangu kweli utanifungulia biashara? Ya, ni kweli mrembo wangu. Kwa nini sikufungulia biashara? Nikamwambia okay sawa. Basi kwa kuwa alikuwa ameshaniahidi issue za biashara, kwa mimi sasa nikawa na amani sasa. Nikampangia pale nguo kwenye begi, na usiku wa hii siku nikampa penzi tamu hatari, sikwambia mtu, nilijituma. Sinajua ataenda kukaa mwezi huko. Basi bwana, tukalala usiku sana. Na asubuhi sana akamka zake akaanza kujiandaa, maana alikuwa anaondoka na ndege ya saa 2 kamili za asubuhi. Basi bwana, na mimi nikamsaidia pale kumweka sawa kwa kila kitu, na akaniambia kwamba nitakuongezea pesa kwenye kadi yako, ubaki salama na uwe makini mpenzi. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Basi huyo akasipa zake, mimi nikarudi zangu kulala, maana bado kwanza nilikuwa na usingizi. Nilikuja kushtuka mara baada ya fujo za mwanangu. Basi nikaamka pale, nikashika pale simu kuangalia, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Ila sasa kwenye simu kulikuwa kuna ujumbe, yani WhatsApp kutoka kwa namba ngeni. Nikafungua ule ujumbe wa kwenye WhatsApp. Zilikuwa ni picha zikionyesha Zaidi yuko na mwanamke kwenye ndege, tena huyo dada ni mzuri mno, mimi sioni ndani. Hivi mnajua mpaka mimi namsifia mwanamke mwenzangu, sio issue ndogo. Mdada alikuwa ni mzuri, na nilichogundua alikuwa ni Mwarabu mwenzake, na walikuwa hapo kwenye pozi la mapenzi mazito. Mungu wangu. Nyie mnajua nilishangaa. Alafu sijui ni kwa nini kwa huyu mwanamke roho iliniuma vibaya mno. Sijui ni sababu kanizidi uzuri. Maana huyu bwana mie kumfumania wala hata sio mara moja, mara sio mara pili, hadi sio mara tatu. Namfumania sana tu. Wala siumiagi, ila kwa huyu Mwarabu mwenzie shombe shombe, we roho iliniuma. Maana huyu dada ni mzuri alafu mzuri tena, alafu Mwarabu mwenzie. Nikajua kabisa kwa hizi picha lazima tu kazirushe huyo dada ili aniumize moyo. Nikajibu ile message pale, nikaambia pole dadangu, unatumika tu. Hapo sasa najikaza, lakini kwenye nafsi yangu kudadadeki najua kabisa hili goma mimi linaweza likanitoa hili. Nikaambia unatumika tu, mimi ndo mke halali ambaye nimewekwa ndani. Sasa cha ajabu yule dada akareply ile message yangu kwa emoji za kucheka. Afa akaniambia pole sana lo, kuwekwa ndani bila ndoa ndo unanitambia. Sasa nikikwambia kichuna wake nimerudi Tanzania, nilikuwa niko nje. Na Zaidi kwangu hana mdomo. Huyu ni mwanaume wangu tangu utotoni. Niliolewa, nimeachika kwa ajili yake.
Na ninampenda na ananipenda hatari, na soon ananioa. Ila mimi huyu bwanako atoboi. Subiri anguko lako soon, mimi ndo naitwa Zaina, ukipenda niite Mrs. Zaidi. Nyie mjue mpaka nilishangaa, mbona sielewi? I say, unajua pale nikamtumia message huyu Zaina. Lakini kabla sijamtumia Zaina, ikabidi kwanza nimrudie Zaidi kwanza. Nikachukua zile picha zile ambazo Zaina akanitumia, nikaziforward kwa Zaidi. Nikamuuliza Zaidi, nikamwambia kwa hiyo huu ndo upumbavu ambao unaenda kuufanya huko Dubai eh? Nikamwambia Zaidi, mbona unapenda kuniumiza? Zaidi, kwa nini utulii au mpaka uniletee magonjwa? Jamani, huwezi kuamini. Zaidi zile message akazisoma vizuri, alafu akani blue tick, yani akuzijibu. Potezea. Nilichukia, sikupenda kabisa mimi kusema ule kweli. Jana ile mimi nahangaika kumwandaa, jana nimehangaika kumpa show show, kumbe mwenzangu anaenda Dubai, tena anaenda kula bata na mwanamke wake. Kwa mimi ndo mwanamke wa kulinda nyumba. Niliumia sana. Maana Zaidi umaraya ameuendekeza. Sijui ndo tabia za wanaume wenye pesa, hata sielewi ni nini hiki ambacho Zaidi ananifanyia. Niliumia moyo. Basi nikakausha tu. Mnadhani mwanaume huyu alinijibu ile message yangu? Wapi? Hakunijibu. Yaani sikuwa sawa kusema ukweli, namtumia message nyingi. Zaidi alikuwa anaziview zile message lakini anijibu. Na yule mwanamke akawa ananitumia picha, yani kila sehemu anayozurula, na Zaidi huko Dubai ananitumia tena katika mapenzi mazito. Nyi moyo ulikuwa unaniuma sana, sababu mimi nampenda Zaidi, alafu leo anakuja kunifanyia haya. Mimi nikaamua kumblock huyu mdada, nikamblock maana alikuwa anajua kunirusha roho. Mimi nilikuwa naumia, nilikaa na stress nyinyi. Jamani, mawazo yalinisonga mno, yalinisonga. Mwanaume nikimpigia simu ashiki, mnajua ashiki. Ikabidi nikaushe tu. Basi nikawa na vizia vizia live za Uncle J kule TikTok, niingie nisikilize sikilize simulizi zinifariji. Mara niende kule YouTube nikasikilize sikilize simulizi zake zinifariji. Lakini kusema ukweli mimi nilikuwa moyo unaniuma kweli, nilikuwa sina cha kufanya. Zaidi alikaa huko Dubai karibia mwezi na mwanamke wake, na kuambia alikaa huko Dubai. Nadhani mnajua machungu ambayo unayapata ukiwa unajua kabisa kwamba mwanaume wako anakuchiti, afu mwezi mzima akaenda Dubai kula na mwanamke mwingine wa Kiarabu akizunguka, na wala hatarudi nyumbani kwa sababu yupo na mtu mwingine huko Dubai. Moyo uliniuma. Sikuwa na jinsi, ikabidi tu nivumilie mpaka siku hiyo ambayo yeye akarudi sasa. Nye, Zaidi aliporudi nilimind mno isiku. Kwanza alipoingia tu alinikuta niko pale sebleni, niko busy na mwanangu namlisha chakula. Afu Zaidi aliponiona tu akaingia, mimi hata sikumshangilia, sikuinuka kumkumbatia, wala hata sikumuuliza utokako huko, sikufanya chochote. Nikakausha zangu tu kimya. Basi Zaidi pale akaja pale. Alipokuja pale Zaidi akajifanya kumnyanyua mwanae, huku akawa anaongea naye. Mimi kimya tu kama simuoni. Alipomaliza kumsalimia mwanae akanisalimia na mimi. Ah, mke wangu sasa hizi za siku nyingi. Hivi mwanaume ananiona mimi chizi? Nikamuuliza mimi mkeo, umenioa lini? Na kwetu anayekujua wewe ni nani? Asa kama sijulikani huko kwenu, mbona upo hapa mwaka wa 4 sasa unafanya nini sasa? Si uende tu huko kwenu? Nikamuuliza, kwa hiyo Zaidi wewe ndo unanijibu mimi hivyo? Yaani baada ya kwenda Dubai na kuspendi na umalaya wako na mwanamke wako, leo ndo unanijibu mimi ushenzi huu Zaidi? Serious? Zaidi. Nisikilize wewe Farida. Hata kama nafanya umalaya ama nafanya nini, kwani humu ndani huli wewe? Humu ndani wewe uvai? Humu ndani hulali vizuri? Si una maisha mazuri kuliko kitu chochote? Maisha anayokupa mimi hata babako mzazi hawezi kukupa hata robo yake. Au haya maisha haya wewe unaweza kuyapata kwenu haya? Kwenu nyinyi si maskini tu, makapuku choka mbaya tu nyie. Kwenu una uwezo wa kuwa na nyumba nzuri kama hii? Nakuuliza wewe. Sasa kama nakuhudumia nakupa kila kitu unachokitaka, Unanifuatilia fuatilia nini? Sikiliza, mimi kunifuatilia sitaki, unaelewa wewe? Ukiona umechoka kukaa hapa, rudi kwenu huko Kagera. Nenda huko Kalime. Wewe mshezi nini? Wewe unanipangia mimi maisha wewe? Wewe kila kitu ndani si unapata wewe? Nini unachokikosa? Mwai unachonifuatilia fuatilia nini sasa, unataka nini? Ha nyie. Ha? Nilichoka. Milo inasimangwa. Kisa umaskini wetu nyumbani kwetu. Ah, Mungu wangu. Basi muda huo mwanaume akaanza kujiandaa. Yaani eti anatoka tena. Kwa hiyo alikuja tu nyumbani kurudisha tu mabegi. Nyie mimi moyo uliniuma. Basi sikutaka tena kumuuliza. Akaoga zake, akavaa, huyo akaondoka. Nilijikuta nimekaa kitandani, huzuni imenikaba, machozi yananishuka. Nilijiuliza sasa kama mwanamke mimi nimemkosea nini huyu mwanaume, nimemkosea nini? Mbona mimi nimetulia kwake na nimekuwa mwaminifu. Mbona mimi sina mambo mengi tena? Mbona mimi nampenda yeye? Mbona mimi moyo uliniuma sana kusema ule ukweli. Moyo wangu uliniuma mno. Kiukweli niliwaza sana, nikaona okay, basi nitakuja kuongea vizuri na mwanaume wangu akirudi. Nimuulize shida nini, kwa nini ananifanyia yote haya? Kosa gani ambalo mimi nimelitenda kwake? Au kama kuna sehemu nakosea, basi niko tayari kujifunza ili tu tuwe tuna amani na upendo na tuishi kama mwanzo basi. Aisee, kama masihara. Mwanaume alikaa huko nje kama siku 3. Nampigia simu, namtumia message, kwani mnadhani ananijibu sasa? Hakupokea simu yangu wala kujibu message yangu. Basi siku ya 4 ndo namuona sasa Zaidi anarudi nyumbani. Sikutaka hata kumletea kisirani kusema ule kweli wala ugomvi. Nilimkaribisha mume wangu kwa bashasha na yeye wala hata kunileta kisirani. Alikuwa kwa kawaida tu. Mimi nikamwambia karibu nyumbani mume wangu. Na kumkaribisha juu, nilimkaribisha vizuri tu mpaka chumbani, nikamsaidia kumvua nguo maana alitaka kuoga. Na kisha sasa ndo nikaenda kumwandalia chakula. Hii siku nilimweka chonjo dada wa kazi. Niliingia mimi mwenyewe jikoni. Nilituliza kichwa nikampikia chakula kizuri mume wangu. Basi nilipomaliza kupika nikaenda kumkaribisha pale sasa. Na kweli akatoka huku akiwa amembeba mwanae. Hapo namnyenyekea huyu mwanaume kweli kweli, sio masihara. Basi tukala pale kwa pamoja, na baada ya kula Zaidi akapanda chumbani. Na mimi nikamwita dada wa kazi nikampa akae na mtoto, mimi nikapanda chumbani kwenda kuongea na mume wangu ili tupate amani, tupate suluhisho. Kwa nini yote haya yanatokea? Basi nilivyofika nikapiga magoti mbele ya Zaidi. Nikamwambia pale, kipenzi, naomba unisamehe sana. Kama kuna mahara popote mimi nimekukwaza na kukuudhi Zaidi, naomba unisamehe mwanaume wangu. Nisamehe sana, nakupenda na nakuhitaji sana Zaidi. Naomba tuyaongee mume wangu, na kama kuna mahara mimi nimekukosea, naomba unisamehe babangu, naomba tuyamalize tu. Unajua Farida, wewe unanikwaza sana wewe. Na unaponikwaza ni sehemu moja tu Farida. Unapenda sana kelele, unakaa mdomo sana. Mimi mwanamke mwenye mdomo mdomo, yani mimi sikufichi, simpendi kabisa yani. Maana kila kitu wewe hapo unapata. Shida wewe inakuwa nini sasa? Eh? Unajua mimi kwako ndo kama vile baba yako eh? Kuanzia kula yako, kuvaa kwako, mpaka kuoga kwako, mimi ndo najua kila kitu. So, natamani sana kuheshimiwa. Mimi sipendi kelele kelele, mdomo mdomo, pa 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 ndani ya nyumba ndo nini makelele? Mimi naona kama vile sifai kukaa humu ndani. Ndio maana kuacha tu ukae mwenyewe. Jamani, hasa mimi kumuuliza tu ulienda na nani huko Dubai ndo nina mdomo. Ndio imekuwa makelele. Ila msikilizaji, kwa kuwa sikuwa nataka shida, nikamwambia sawa babangu, samahani sana kwa hilo. Na kwanza leo sitakaa nikakufanyia makelele tena. Nitakuheshimu, nitakupenda. Okay. Basi kajiandae uje kitandani. Unajua leo nimekumisi sana leo Farida. Wow. Inabidi leo nipate utamu kweli kweli. Jamani, hamwezi kuamini. Nilifurahi jamani. Na mimi hata mwanaume wangu kanimiss.
Na ananihitaji. Basi mie tena nikaingia bafuni pale nikaoga vizuri na kisha nikajiandaa kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya Zaidi wangu. Na kisha sasa ndo nikatoka nikapaka pale rosheni yangu mwenye fresh, nikapanda kitandani na Zaidi akanipokea, na taratibu tukazama sasa kwenye dunia yetu ya mapenzi. Sasa tukiwa tuko katikati ya tendo na mwanaume wangu Zaidi, nakwambia utamu umekolea kweli kweli. Na shanga Zaidi ananipapasa papasa sehemu nyingine ambazo ni tofauti kabisa. Nyie mjua kwanza nilishtuka. Wala yeye hana hili wala lile, alafu sio kaida yake. Alafu mimi sijazoea hizo mambo. Kwa nini ananishika hizo sehemu zingine ambazo sio kawaida yake? Haya sio mambo yake, kajifunzia wapi? Sasa alivyonishika hizo sehemu, kwa sababu mimi sijazoea, mimi nikashtuka. Jamani, sehemu zingine sio mpaka niziseme, ni ngumu mno kuzitaja. Nyie jua tu kuna sehemu yalishika nilishtuka, afu sio mambo yangu. Sasa nilivyoshtuka akaniambia, vipi mama, mbona umeshtuka hivyo? Nikamuuliza, mimi sipendi unishike huko, unanikata mudi. Sikufichi mke wangu, unajua mimi napenda sana huko. Na ndio maana natoka sana nje huko, ila mimi ukinipa huko mimi natulia kabisa mama. Nyie mjue macho yalinitoka kama vile nimebanwa na mlango. Mnajua nilimwangalia huyu mwanaume, alafu nilimwangalia kwa hasira, alafu nikamuuliza kwamba unamaanisha nini unaposema hivyo? Kwamba unataka mimi nikuache unifanye huko na kutaka kunifanya, unataka kuniharibu, si ndio? Sikiliza basi nikwambie mama. Kwani nani atajua kwamba mimi na wewe tumefanya huko, eh? Si mimi na wewe tu. Na mimi nakupenda mke wangu na siwezi kukuharibu bwana. Najua nitakulindaje. Wewe mimi nipe bwana mke wangu bwana. Mimi huko ndo namna, huko mimi ndo napendaga. Nimejikaza sana mke wangu lakini nimeshindwa. Na ndio maana mimi huwa natoka nje huko. Ukikuta SMS usikasirike, na wala ukiniona niko nje huko na mwanamke mwenzako huko usimind, sijui unaelewa. Mimi napenda hivi vitu bwana. Nipe basi mke wangu. Ukinipa mimi hivyo vitu mimi natulia kabisa. Yaani sitohangaika tena mimi nakwambia. Nye lione hili lilivyo shetani. Baba mzima anaongea upumbavu upumbavu tu. Unajua niliangalia, yani nilikaa hivi nikawa naliangalia. Hamwezi kuamini. Mimi stimulation, Kiingereza hiki, mimi simulation, sijui stimulation zote zile za mapenzi zote zikakata pale pale. Nikavuta taulo langu nikavaa nikatoka ndani. Moja kwa moja nikaelekea katika chumba cha mtoto. Nikafunga na mlango kabisa kwa ndani, mimi nikawa nimetulia tu na mwanangu. Yaani usiku wa saa 6 nikamsikia Zaidi anatoka ndani. Nikajua basi anaenda kutafuta washenzi wenzake ambao wanampaka huko ambako yeye ndo anakutaka. Sio siri, nilimshangaa sana Zaidi. Hizi tabia kaanza lini? Maana tayari nina kama miaka naye 4 ndo kwanza namsikia leo. Unajua nilimkaushia kimya. Asubuhi mimi nikawa niko busy na mambo yangu na wala hakuwa karudi nyumbani alivyotoka usiku jana, sijui alienda kulala huko huko, I don't know. Na mimi wala hata sikumpigia simu kumuuliza vipi mbona hujarudi, wala sikumpigia. Akarudi usiku wa hiyo siku kama kwenye saa 3 hivi za usiku. Alafu alikuwa ananuka pombe, yani kalewa yuko mbui. Mimi nikashangaa, maana hizi tabia zingine ni za ghafla, yani ndo naziona. Huko nyuma sikuwa naziona hizi tabia za Zaidi. Okay, sawa, Zaidi anatumia pombe, ila sio mlevi wa namna hii. Nilichukia, nikamuuliza, kwa hiyo wewe ndo ulienda kwa hao wanawake zako wanaokupa huko unakokutaka wewe, si ndio? Wanaokupa huko kwa mpalange eti? Akasema nilienda vipi kwani? Si nimekuomba wewe mwanamke wangu, ambaye mwanamke nakulisha hapa na kuvalisha tu, umenikatalia. Mimi nafanya sasa? Utajijua mwenyewe, usinipangie maisha yangu. Hapo Zaidi ananitamkia maneno hayo, akapanda kitandani akaenda kulala. Mimi pia wala hata sikulala naye hii siku, yani nilikuwa naogopa asije akaniingilia kilazima, nikalala kwa mwanangu. Basi tukawa tuna maelewano mazuri mimi na Zaidi, na kuanzia hapo ndo akanionyesha sasa ufilauni wake live live sasa. Yaani kuondoka kukaa nje hata miezi 3 kwake ni kawaida. Mimi nahangaika na mtoto, na mwanzo alikuwa hata kama akiondoka anaacha pesa. Ila kila siku zinavyozidi kwenda akawa haachi hata senti 100. Haachi hata senti 100. Kwa nikawa natumia akiba yangu mdogo mdogo mdogo, mambo madogo madogo.
Nikilala naye ni serious, anataka nimpe huko anakotaka yeye kwa mpalange. Yaani nataka nikishiriki naye, unaona anaanza michezo michezo yake ya kuchezea huko. Nikawa namsukuma mpaka ikawa ni ugomvi ndani, unaambiwa. Akawa ananiambia, oh, mimi nitakuacha kama vipi? Mimi siwezi kuwa kana mwanamke ndani alafu unipe mimi vitu ninavyovipenda. Mimi ndo vibe zangu hizo sasa. Sasa na faida gani kukaa na wewe unipi mambo yangu? Nipe mambo yangu, nipe vitu vyangu. Nilikaka kata hela. Mimi nikawa namkatalia kata kata aisee. Kwa hiki kipindi mimi zaidi nilimchukia sana. Hizi tabia zake hapana kabisa, sikupenda kabisa. Siku hiyo mimi nilimpigia simu baba yake mzazi. Basi yule mzee akaitikia tena. Huwa anaitikia kwa salamu ya dini ya Kiislamu. Basi mimi nikamwambia baba, samahani, mimi na Zaidi kwa sasa tuna shida, ni kama miezi 5 sasa tuko sawa. Yule baba akasema, ah, jamani, mnakaa ndani hampo sawa karibia miezi 5 na uko kimya. Na mimi baba yako nipo tu, kwa nini uniambie? Hebu nieleze shida nini mwanangu? Nikamwambia baba, nakuomba nikueleze juu ya tabia za mwenzangu. Maana amekuwa na tabia za ajabu sana siku hizi. Zaidi harudi nyumbani hata mwezi. Amepata mwanamke mwingine sijui anaitwa Zaina, analala yuko huko nje, anarudi kalewa. Mimi naumia baba, nampenda sana Zaidi. Na mbaya zaidi amekuwa na tabia mbaya na niomba mapenzi hivyo, sio kule ambapo hivyo. Hapo mimi baba niliamua kumweleza ukweli, ajue kwamba ananisaidiaje katika hili. Na kama mzee atumie basi busara zake, akae na mwanae aongee naye. Yule mzee alinisikiliza, akaniambia do, kwa hiyo Zaidi anatoka nje kwa sababu huko nje anaenda kupewa hayo mambo anayotaka, si ndio? Nikamwambia ndio baba. Sasa hapo nikamsikia babake na Zaidi anacheka, kisha akaniambia kwani kuna shida gani binti yangu? Kwa nini usifanye kile anachokitaka mume wako? Maana wewe ni mke wake, unatakiwa umpe kile ambacho mume wako anakitaka. Maana hiyo yeye ndo furaha yake. We mpe tu, shida nini sasa? Aka? Ha. Nyie, mjue nilishangaa. Yaani huyu baba alivyo mtu wa dini. Alafu kumbe naye ana upumbavu. Yule baba akaniambia tatizo nyinyi mabinti ni wajinga sana, afu ni washamba. Mkiona mtu ana mali na pesa mnapagawa sana. Hizi mali zina siri nzito sana. Sio mnatumia tumia tu pesa za watu. Sasa leo unaombwa, hutaki kutoa. Unajipigisha pigisha simu shenzi kabisa. Mpe mwanaume wako. Nyie hapo hapo mimi nikakata ile simu. Pressure ilikuwa iko juu. Mnajua nilichanganyikiwa. Yaani kama baba yake tu anaongea hivi, wewe unadhani inakuwaje? Niliona hapa mbona mimi sio sehemu ya kukaa. Ila hata kama nikisema naondoka, nyie mimi naenda wapi? Nirudi nyumbani na mtoto? Mbona unaona aibu? Japokuwa ndio mtoto mzuri, lakini hii itakuwa ni aibu. Mbwembwe zote zile za mjini. Sasa hapa ndo hawatasema kwamba nilizaa na mkaka mzuri handsome. Hapa hawatasema kwamba nina mtoto mzuri. Hapa yatakuwa ni maneno kwa kwenda mbele, nimezalia nyumbani. Au nipange. Na sasa hivi mimi sina pesa. Na huyu mwanaume zaidi anipi pesa. Kwa mimi sina hela. Na hapa katikati alikuwa amefungia kadi zote za benki. Kwa nilishaona dalili mbaya juu ya hii familia na mali zao. Mara ukaingia ujumbe kwenye WhatsApp yangu. Nyie nilichokiona, mbona niliitupa simu? Baba mkwe alikuwa amenitumia picha yake ya nani? Ya mjegeje. Jegeje lake lile kalishika hivi. Nyie mpaka nikawaza, au huyu sio baba yake? Huyu baba akachanganyikiwa nini? Mjue niliogopa. Mnajua niliogopa. Nikawa najiuliza hii familia ni aina gani? Mbona hawafanani na mambo yao? Nikazima ile simu pale pale. Huo uoga sasa ulionekaa mwenzenu. Usiku mwanaume akarudi, nakwambia, karudi kavimba sio poa. Hata kumshika hivi mwanae hiyo siku kama kawaida yake hakumshika. Akaniambia njoo chumbani tuongee. Kweli mimi nikaingia chumbani, naona mwenzangu kafura, akaniambia kwa hiyo wewe Umechukua siri za chumbani kwetu unaenda kumwambia babangu mzazi. Hiyo ndo adabu ya wapi hiyo? Hebu niambie kwanza, ndo kwenu mnaelezwaga hivyo? Sasa wakati Zaidi ananisema hivyo, mimi hapo nilibaki kimya. Akaniambia naongea na wewe, huna mdomo wewe. Mimi kimya. Akaninasa kofi na kwambia. Mi pale pale nilianza kulia, maana kofi ilikuwa limeniingia haswa. Nikasema basi Zaidi naomba unisamee. Akasema yaani umemueleza kabisa mkweo upumbavu upumbavu. Eh? Wewe unamtaka babangu nini wewe? Niambie kama unamtaka babangu. Mimi hapo nikanyamaza kimya, hapo nalia. Akaniambia kwani nishai kukuforce wewe kufanya hivyo? Si unanikataliaga humu ndani, mimi nishai kukuforce. Afu unaenda kumueleza babangu upumbavu upumbavu wako. Nikasema kwani mimi babako nimemwambia kitu gani kibaya jamani? Mimi sipendi tu tabia zako, ndo nilimueleza hivyo baba, ila tuweke kama wanaye tupate suluhu. He. Nye nilipomjibu hivyo Zaidi eti akakasirika. Nikaona akatoka nje. He, akarudi pale na mkia wa taa. Nyie, he, mbona nileleza? Zaidi alinipiga. Zaidi alinipiga jamani. Hivi Zaidi si ndo aliniambia kwamba alikuwa anamsemaga Mlige ya kwamba mwanaume gani anapiga wanawake? Mwanaume hutakiwi kupiga wanawake wazuri kama wewe. Hivi Zaidi ndo huyo alikuwa anaongea yale maneno. Sasa inakuwaje na leo ananidunda? Nyie alinidunda kisawasawa. Si nilikuwa nawaambiaga kwamba Mlige ananipiga. Mlige nyinyi naweza nikasema alikuwa ananichezea. Sasa huyu ndo anajua kunipiga sasa nyinyi. Huyu kaka alinipiga, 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 nilipigwa na ule mkia. Nililia mno, hakunionea huruma na wala hakuchagua sehemu za kunipiga. Yaani mpaka aliporidhika ndo akaniacha. Tena hapo alikuwa ananitukana matusi kweli kweli nakwambia. Mpaka mamangu ananitukania. Nyie ndo nilijua huyu Mwarabu ni mwehu na ni mzuri tu wa sura, ila ana roho mbaya jamani. Alipomaliza pale kunipiga akaniacha nakwambia, akasepa zake usiku huo huo. Mi mwili wote hapo sio wangu. Mwili wote unauma vibaya mno. Mwili unauma, sikwambie mtu, mwili umevimba, yani nimetutumuka kweli kweli. Ule mkanda kuna sehemu mpaka ulikuwa umenichubua nyie, acheni. Basi na mtoto wangu hapo ndo akaingia nalia. Mwanangu anaelewa, si mkubwa, miaka 5 mkubwa. Basi Rahul alinifuta pale machozi kama mkubwa vile. Ndio jina la mtoto wangu hilo Rahul. Basi ananionea huruma kabisa, nikaona ninyamaze tu mwanangu asije, yani asijione mnyonge. Ikabidi ninyamaze nijikaze mamake. Nyie. Basi mwanangu alipoingia kwa mimi ikabidi nijikaze, nisije nikawa nalia afu mwanangu nikamzidishia huzuni. Basi mimi nikanyamaza. Niliponyamaza nikainuka, nikaenda kuoga, nikaja kupumzika, lakini hapo nilikuwa nina maumivu. Niko na mtoto wangu, yani mtoto ananiangalia, ananiambia pole mama, pole mamangu. Basi namwambia usijali mwanangu, sijaumia, sawa, lala mwanangu. Yani siku hata kula, kusema ukweli sikutaka kula. Sikutaka kabisa kula, nikajilalia zangu mapema sana. Basi bwana, mwanaume hakurudi nyumbani wiki 2. Nyie, yani kama vile ndo alihama. Hiyo wiki ya pili ndo namuona sasa, alikuwa amekuja akachukua tu nguo zake, huyo akaondoka. Mimi wala sikutaka tena kumuongelesha wala kumzuia, na vile kanipiga ile siku mimi wala sikuongea naye kabisa kusema ukweli. Na vile kanipiga aka sikutaka shida naye kabisa. Ikawa iko hivyo. Basi bwana, mwanaume akawa haeleweki kabisa. Yaani alinibadilikia sana Zaidi, sikutegemea kama Zaidi yule ndo angekuja kuwa hivi. Yaani akawa yuko busy na mambo yake, na akirudi ni busy na mwanae. Mimi hata kunigusa hataki kunigusa, na alishaniambia mimi sikugusi mpaka siku ambayo utanipa vile vitu ambavyo unavitaka, vile vitu vya kwa mpalange vile. Hapo mimi ndo akasema yani ukinipa hivyo vitu mimi hapo ndo nitatulia na amani ndo itarejea ndani ya nyumba. Ndo nitaacha kutoka nje. Mimi mambo sikutaka kabisa. Basi unajua mimi nimesomea udaktari, japo sijafanikiwa kumaliza chuo, lakini naelewa madhara hayo mambo. Basi nikakaza pale kwamba mimi sitaki, sitaki. Na mwanaume ndo akanizira kabisa. Nyie mnajua nilikonda kwa mawazo. Kwanza sikuwa na rafiki deeply wa kumweleza mambo yangu, na baki tu nagugumia ndani kwa ndani. Bwana akawa hanipi tena pesa. Yaani hata ile 100 nikawa sioni, hanipi, ndani haleti chochote. Kuna kipindi alinifungulia akaunti za benki, ila kwa sasa kazifungia zote, na akaniambia kwamba hata nihudumia mpaka nitakapoweza kumridhisha kwa kila alichokuwa nakitaka. Yaani mambo yalikuwa hayaeleweki jamani. Yaani ilikuwa ni shida mtupu. Nilijikaza, nafanyaje sasa, nakwenda wapi? Kwa nikawa najivumilia tu, najivumilia tu. Siku Labda aseme labda sijui akichanganyikiwa. Nikimjibu kidogo tu ananipiga na ule mkia wa taa mpaka nakoma. Yaani mwili wangu ulikuwa una maalama nyie. Nilikuwa naumia. Hapo sasa naona shoga yangu Yusta anamposti sana Mlige. Sijui baby, sijui mme wangu, sijui baba K wangu. Da, nikahisi shoga yangu sasa ana mimba. Na kwa muda huu niliona kabisa Mlige kanenepa, alafu yuko kawaida tu, ana relax mwenyewe na maisha yake. Kiukweli nilikuwa namjutia sana. Aisee, Mlige kweli alikuwa ananipiga. Ila ni mpaka nifumanie. Ila sio ile eti tumekoseana sijui mdomoni nini anipige, no. Wala hakuwa na hasira hizo. Hivi ushawahi kupigwa lakini unajua kabisa kwamba huyu ananipiga ila ananipenda? Ndo Mlige. Mlige alikuwa ananipiga lakini nilikuwa najua sana ananipiga kwa sababu ananipenda na alikuwa ananifumania na message ya ajabu ajabu. Kwa hata kama angekuwa mwanaume mwingine asingeweza kuridhika. Ila tu eti mmepishana tu Kiswahili tu hivi Mlige akupige, no, hakuwa na hiyo tabia. Nilianza kama kujutia hivi mwenzenu. Kwa sababu Mlige anaweza akakupiga afu akakubembeleza na huduma utapewa, ila sio huyu mkaka huyu. Huyu zaidi huyu mkaka shombe shombe handsome. Kwanza sio handsome, libaya tu kwanza kama sijui li nini kwanza, hata sijui nilimpendea nini kusema ule ukweli. Yaani zaidi umweke hapa zaidi sijui na nani. Ndugu yangu, mbona mpenzi wako mzuri? Zaidi hovyo kabisa, hana uzuri wowote, likatili kwanza. Anumiza mno aisee. Moyo ulikuwa unaniuma mimi, yani nilikuwa naumia nyie. Yaani sana, sijui niwaeleze vipi. Kwa huo muda nilikuwa nimebakia na vikiba vyangu mwenyewe vichache tu. Nikapambana mno. Hapo huyu mwanaume hata kunigusa hataki na nyumbani halali. Yaani kama vile kanisusia nyumba. Huyo baba mkwe ndo mpaka namuogopa. Baba mkwe mimi kanitupia madude yake yale mamijegejegeje. Huyo baba mkwe naye sikuona kama ni baba mkwe. Kwa hiyo nilivumilia tu ila nilishindwa. Hiyo siku mimi nilimpigia simu mamangu, lakini nilimpigia simu mamangu huku nalia. Mama akapokea simu akaniuliza, unalia nini Farida? Una shida gani? Nikamwambia mama, nataka kurudi nyumbani mama. Unataka kurudi nyumbani? Kwani wewe umesahau nini binti yangu mpaka urudi? Eh? Usirudi bwana, we pambana na hiyo daa, eh? Uko na mwanaume wako mzuri handsome, kijiji kizima watakusifia. Uko na mwanaume wako mwenye pesa mwanangu, eh? Kwa nini umchezee bwana? Baki huko huko daa, kula maisha. Uko na mkaka shombe shombe Mwarabu, utapata mbegu nzuri, utabadilisha rangi ya ukoo. Kula maisha huko mwanangu. Na mmeshazaa jamani, we pambana tu mwanangu, sawa? Hiyo ndo ndoa. Huku ije tu barua bwana, sawa eh? Tusherehekee huku ndoa yako. Mimi nangoja kweli mahari yako. Lakini nashangaa kimya mwanangu, maana ulisema utatikisa kijiji. Mlete bwana shombe shombe mwanangu, eh? Enjoy ndoa yako vizuri mwanangu, wala hata usirudi. Urudi tena huko, ah? Mwanangu usirudi bwana, we baki tu huko huko. Nikamwambia mama, naomba unisamee. Mama, naomba unisamee, mimi huyu mwanaume ananinyanyasa mama. Ah, anakunyanyasa tena? Eh? Lakini kama anakunyanyasa sio hapa nyumbani kwangu. Mimi huku nyumbani kwangu sikutaki. Sawa, mimi nyumba alinijengea mwanangu yule Mlige. Kwa hiyo mimi huku wewe sikutaki kabisa. Wewe bwana pambana na huyo mwanaume wako bwana. Hebu ulete ndoa hapa, ulete heshima kama vile ulivyosema bwana we. Eh? Wewe si ulisema unataka mwanaume kinana. Kinana sijui mwanaume kijana mwenzako, mwenye pesa mzuri, mwenye magari. Na msubiri huyo. Mlete huyo mke wa Kiarabu bwana. Mimi sitaki kukuona hapo nyumbani kwangu, sawa eh? Hata kwa bahati mbaya. Elewa hilo. Shenzi mmoja wewe. Kwi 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 kwi. Mama kanikatia simu dui dui dui. Nyie nililia. Nililia sana hiyo siku. Nililia nyie. Nikawa navumilia. Ah, nilikonda, nilipungua, niliisha. Yaani mpaka sasa nikawa namkumbuka Mlige. Kuna muda natamani hata kumpigia simu, maana namba yake naijua vizuri tu kichwani. Ni miaka 4 imepita ila haijawahi kutoka namba yake kichwani mwangu. Ila naogopa naanzaje? Nikaona okay, ngoja niendelee kupambana huku huku Dar es Salaam. Nikafanya mpango pale hata wa kuiba pesa nitoroke hapa. Yaani sikutaka tena kuendelea kuishi kwenye hili jumba la huyu baba, la huyu kaka. Sikuwa naona raha ya maisha. Na hapo ndipo nikakumbuka ule wimbo wa Harmonize, bora ugali dagaa kwenye amani.
kuliko sijui wali nini, sijui wali nyama vitani. Yaani nilikuwa naishi kwenye ile jumba zuri la kifahari, lakini mimi nilikonda. Imagine. Nilikuwa nawasema wanawake wenzangu ambao hawajawahi kufanyia nani tendo la ndoa gorofani sijui nini na nini, lakini mi gorofa lipo na nikakonda nikaisha. Bora hata wewe ndugu yangu ambaye upo mwenyewe na mpenzi wako kwenye nyumba yako mwenyewe umeridhika na unanenepa, mimi niliisha. Yaani vyote nilikuwa naona vichungu. Ule upepo wa bahari sasa nikawa naona kama vile sijui mtu gani, sijui labda mtu uko labda, yani nikawa naona kama vile hewa gani sijui naipata, sielewi elewi. Sina cha kulingia chochote. Yaani mimi mpaka mwenyewe nikajiambia mimi mawazo yataniua. Mawazo yataniua. Basi nikawa ni labda kupambana huku naficha pesa. Ila sasa hata hiyo pesa yenyewe nayoficha nyie, huyu mkaka huyu Zaidi hakuwa ananipa tena pesa. Ni atamnunulia tu mwanae chakula. Mimi hana muda na mimi. Zaidi alikuwa na wanawake nyie. Hivi mshakumwona mwanaume ana wanawake afu anayechanganyikiwa ni mimi? Zaidi ana wanawake mpaka anayechanganyikiwa ni mimi, so yeye. Yaani ukishika simu yake unahisi kuwa chizi. Moyo unauma vibaya mno. Na alivyokuwa mshenzi anaposti mpaka anawapa wanawake zawadi za magari, anaposti kama vile alivyofanya kwangu, anaposti mitandaoni. Nilikuwa naumia sana, moyo ukawa unauma, nafanyaje? Kuna siku alimposti mwanamke wake huyo Zaina na akampa zawadi ya nyumba nzuri vibaya mno. Nafikiri ilikuwa ni siku ya birthday yake yule dada. Zaidi kaposti kabisa, tena anajua kabisa anaona na wala hata ficha block wala fanyaje. Na akanitumia mpaka message. Akaniambia siku ukinipa iko ninachokitaka mimi iko. Kwa jinsi ninavyokupenda wewe Farida, nitakununulia nyumba kali zaidi ya hii. Mimi hata sikumjibu zaidi ya kulia tu. Na hayo sasa ndo yakawa maisha yangu msikilizaji. Aisee, nilikuwa ni mtu wa kujuta sana. Nilikuwa ni mtu wa maumivu sana. Na hapo sasa mwanangu alikuwa na miaka 4, anaongea tu vizuri, ndo kama alikuwa furaha yangu iliyobakia pekee. Sikuwa na raha tena ya maisha. Basi hiyo siku ilikuwa ni mida ya mchana kama ya kwenye saa 7 hivi. Yule rafiki yangu nilokutana naye chuo anaitwa Angel akanipigia, mimi nikapokea. Angel akaniambia, wewe dada, mbona huku mtandaoni naona kuna kitu kina trend leo na sikielewi? Nikamuuliza nini kwani? Akaniambia ngoja nakutumia video WhatsApp sasa hivi. Nikasema okay poa. Kweli nikakata simu na shogangu akanitumia video. Basi mimi nikasema ngoja nifungue ile video. I say sikuamini. Alikuwa ni Zaidi anaoa mwanamke. Nyie moyo wangu ulifanya papa, yani kuniharibia masomo kote kule, maana alionisimamisha mimi masomo ya chuo ni nani kama sio Zaidi? Ni Zaidi. Mlige mimi alikuwa ananipambania nisome, lakini alikuja kunisimamisha masomo mimi ni Zaidi. Kaniharibia masomo, kaniharibia mahusiano yangu yale permanent kwa Mlige, kanizalisha juu, afu leo anakuja kumuoa mwanamke mwingine. Hivi jamani, kweli hii ni haki jamani? Eti jamani, kweli hii ni haki? Niliumia. Niliumia ise, niliumia. Hebu jaribu kufikiria mapito ambayo mimi nayapitia. Niliumia mno. Ni kweli Zaidi anaoa, tena sherehe inafanyika kwa baba yake. Kulikuwa kuna watu wengi nakwambia, na nikamwona mpaka baba mkwe anacheza dufu, kama sio yeye alionikaribisha vizuri pale nyumbani kwake. Aise, mimi haraka nikaingia Instagram kwenye page ya Zaidi, nikakuta kweli Zaidi kaposti kaoa na kamposti huyo mkeo wa kuitwa Zaina. Moyo uliniuma. Hii siku nilishindwa hata kulia. Nilishindwa kulia taratibu, nilijikuta nimepiga makelele, nimelia kama vile nimefiwa. Yaani kama nimefiwa na kwamba nililia jamani, mimi nililia, nililia haswa. Nikiwa nalia sasa Angel ndo akanipigia, nikapokea hapo nalia nakwambia. Angel akaniambia pole shoga yangu, yani kwa tabia za Zaidi bora tungebaki na yule mbaba wako, sijui anaitwa Mlige sijui. Eti nyinyi marafiki wanafiki nyie. Huyu Angel ndio alikuwa ananishauri mimi nimkubali Zaidi kwamba ni kijana mwenzangu. Leo tena Angel ananiambia eti kwamba oh, Zaidi mshenzi, bora ningebaki na yule mbaba wangu. Ana maana gani sasa? Kama sio kashifa hizi ni nini? Siku ni kashifa huku. Huwezi kuamini hata kumjibu Angel sikuweza. Akaniambia nilisahau kukwambia shoga yangu, unajua Waarabu wale wa binafsi sana wale, alafu hawapendi kuwa na watu weusi. Si unaona Zaidi kakuchezea kakuharibia masomo yako, leo hii kaenda kumwoa Mwarabu mwenzie na chuo hujamaliza. Mwenzio ameshamaliza chuo, nishaajiriwa hapa. Pole ndugu yangu, nilisahau kukwambia wale Waarabu wale wenzako wanapendana wao kwa wao. Nisamee tu shoga yangu, kipindi kile nilijichanganya nikakwambia utoke na wewe Zaidi, lakini ukweli ndio hivyo bana. Ila na wewe umejifunza tamaa bana wewe.
Hao ndo marafiki hao. Wakati tunakula raha alikuwa pamoja na mimi na akanishawishi sana niwe na Zaidi tule hela. Na akaniambia yule Mlige ni mbaba ndani na mimi, na akaniambia niwe na Zaidi kijana mwenzangu. Leo tena ananiambia kwamba alisahau kuniambia kwamba Waarabu wanapendana wao kwa wao. Leo tena ananiambia kwamba mimi sikupendi. Mimi nimemwacha mwanaume alikuwa ananipenda. Nimemwacha mwanaume alikuwa ananipenda mimi. Nimetoka naye mbali Mlige. Nimekuja kulivaa hili gumegume mimi. Sasa hapo nalia, Angel ananisikia kwenye simu ananiambia pole shoga yangu, pole shoga, pole. Nikakata simu. Twi twi twi. Nilikuwa na uchungu, nilikuwa na uchungu. Nilijutia mimi, nilijuta. Nilijuta. Yaani katika maisha yangu mimi nimepoteza mwanaume mzuri aliyekuwa ananipenda mimi Mlige. Leo mimi nateseka. Moyo uliniuma. Alafu Mlige kashaenda kuoa rafiki yangu ambaye ni Yusta. Na Yusta alinipigia akaniambia, shoga, kweli umemwacha Mlige? Mimi anataka kunioa. Nikasema wewe olewa tu, sina time naye. Leo kimenilamba mimi, kimenilamba mimi, ya Mungu. Hata kurudi nyumbani tu kwenye siwezi. Hapo nikamwona Mlige amemposti mke wake, wako nje ya nchi. Naona walienda kushirikia fungati lao. Aise, nyuwi mwanaume nyuwi alijua kunidharau mimi, yani nyinyi nyinyi. Yaani haogopi wala hata nifikiri kabisa. Na hapo nilidhani mimi niliisha. Yaani nilikonda, nilibaki kama moja nakwambia hiyo siku sasa niko zangu nyumbani na mwanangu naongea naye tu. Hey, nikasikia gari ya Zaidi sasa, nikachungulia dirishani. Kweli naona Zaidi anaingia. Kweli mwanaume kaingia ndani. Kaingia pale na mabegi ya nguo makubwa makubwa anayaburuza. Sasa nikawa nawaza kwamba imekuwaje na haya mabegi. He! Naona yule mwanamke ambaye ni Zaina naye anaingia pale ndani. Do! Kwanza hapo mimi nikatulia tuli. Yule dada alivyoingia ndani, kwanza akaninyali kweli kweli, akanipandisha akanishusha. Mimi nikatulia tuli. Naanzaje kuongea wakati najua kabisa kwamba mwenzangu kaolewa? Mimi ndo nimekuwa mchepuko sasa. Basi Zaina akasema, baby, naomba unielekeze chumbani kwangu nikapumzike. Nyie hamwezi kuamini, Zaidi akamuonesha chumba chetu. Yaani chumba ambacho tulikuwa tunalala mimi na yeye, ndo kaenda kumuonesha huyu mwanamke. Da, nyie nilishangaa. Sikuelewa kabisa. Nikasema Zaidi, mbona sielewi nini kinachoendelea? Mimi nadhani wewe umeshaona na unajua ya kwamba kwa sasa mimi nimeoa na mimi saizi ni mume wa mtu. Sasa sijajua wewe hapa unakaa ndani kama nani, house girl au kama nani? Maana wewe sio mke wangu. Huyu ndo anastahili kila kitu mundani, maana ndo mke wangu halali. Kwa basi kachukua tu nguo zako na kuanzia leo utakuwa unalala nyumba ya nje kule. House girl utakuwa unatusaidia kazi za ndani. Nyie mjue nilishangaa, nikasema Zaidi, kwani mimi nimekukosea nini baba yangu? Hebu niambie. Sitaki maongezi, sitaki discussion, na hapa nimeshakusaidia kama mzazi mwenzangu kwa sababu tumezaa. Najua hauna pa kwenda, hivyo basi sitaki kucomplain mambo. Kama unaona huwezi kukaa nyumba ya nje basi ni ruksa, nenda unapotaka kwenda. Nyie umaskini mbaya huu. Sikuwa na jinsi wala sikuwa na pa kwenda mimi. Basi nikainuka pale kwa kinyonge sana, nikaenda kuchukua pale nguo zangu. Nikiwa kule chumbani natoa nguo zangu, huyu Zaina akaja sasa. Akaniambia, he, dada mwenye kuringia kuwekwa ndani vipi leo? Alafu Zaina anacheka kile kicheko kile cha Kizanzibari. He, ya. Nilichogundua, we dada huna akili kichwani mwako. Watu wanatafuta ndoa na sio kuwekwa ndani kinyumba tu. Upo. Unaweza ukawekwa ndani hata miaka 10 na usiolewe, akaja kuolewa mwingine. Si unaona leo unaumbuka, umewekwa ndani miaka sijui 4 5. Haya leo mama mjengo nimekuja. Nyie Zaina mnajua alijua kunichambua, lakini kusema ule kweli sikuweza hata kumjibu. Sasa namjibu nini? Nikatoa nguo zangu zote nikatia kwenye mabegi. Hapo yule Zaina ni ananisukumiza yani, huko ananitia maneno makali kweli kweli.
Nilipomaliza pale nikatoka na mabegi yangu huyo mpaka nje, nikaelekea katika hiyo nyumba ya nje. Da, hapakuwa pabaya, ila sikutegemea kama mimi nitakuja kuishi huku. Kwa jinsi zaidi alivyokuwa ananiaminisha ya kwamba ananipenda sana mimi, nilumia sana. Hapo mtoto kanikataza eti nisimchukue, atakuwa anabaki kule kule maana ana chumba chake na ni mtoto wake. Basi bwana, mimi nikaanza kukaa kule nje, huku nikiwaacha wenye ndoa wakifurahia ndoa yao mbele macho yangu. Moyo nauma nyie, mnajua pata kusimulia kwenye najikaza. Ukiona nafasi uliyokuwa unaitarajia wewe imechukuliwa na mwingine, aisee, huyu Zaina anajua kutanua dabada. Zaina anajua kutumia hii nafasi nyie. Nilikuwa nateseka sana, ila sikuwa na pa kwenda, nitaenda wapi mimi? Kurudi nyumbani nilikuwa naona aibu, naona aibu mno. Kwa hiyo nikakubali kuteseka na kuvumilia tu, aisee, nilikuwa nadhalilika jamani. Yaani nilikuwa kama vile mie ndo dada wa kazi. Huyu Zaina alikuwa ananipelekesha mno. Makazi yote mimi ndo nafanya, nafua na mpaka nachanganyikiwa. Yaani mashine ipo ila hataki nifulie mashine, hataka nifue na mikono yangu. Aisee, huyu dada alikuwa ananipelekesha mno. Lakini sikuwa na chaguo, maana sina pa kwenda. Yaani mtoto wangu ndo anamfanya kama mwanae. Yaani kama paka tu nimewazalia. Mwanaume hakuwa na muda na mimi kabisa. Aisee, nilikuwa navumilia tu, sikuwa na jinsi. Ila umbo langu lile zuri lote likapotea, wala sio siri, lilibaki kama kituko. Sivutii kwa chochote, sivutii kwa lolote. Wala siku hiyo mwanangu nyinyi moyo naniuma nyinyi. Basi hiyo siku bwana mwanangu akaja huku ninapokaa huku, akaniambia mama, nataka nikuogeshe wewe leo. Nikasema sawa mtoto wangu. Basi nikawa na yani alikuwa anasema mimi ndo nimuogeshe, so yeye aniogeshe mimi, yani anataka mimi nimuogeshe. Basi nikawa namuogesha. Sasa nikawa namuogesha mwanangu, akawa ananiambia mama, huku kuna washa. Nikashangaa, maana alikuwa amenionyesha sehemu za kwenye makalio. Nyie nilishtuka. Nikamuuliza huku ndo kuna uma? Akaniambia ndio mama, kuna uma, ila baba atanichapa nikikwambia. Nyie ilibakia kidogo tu nizirai. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini akuchape? Anakufanyaga nini? Hebu niambie mwanangu. Pale mtoto akanyamaza kimya. Nyie nilishaelewa na nikahisi kitu kabisa. Nilihisi kwamba zaidi ananiharibia mtoto. Nilimwangalia kwanza huko nyuma, ila naona kulikuwa kupo kawaida, ila mwanangu ananiambia kwamba kuna mwasha. Nyie anajikuna kabisa, anajikuna mno. Nilimvalisha haraka haraka pale na mimi nikavaa, nikamchukua mtoto mpaka hospitalini. Yaani sikungoja ruksa sijui kutoka kwa mtu, nilimweleza dokta kwamba hebu muangalie mwanangu, maana ananiambia kwamba anawashwa huko, shida nini? Kweli dokta akampima pale akamwangalia, akaniambia kwani nyinyi nyumbani mnaishi na nani? Nikamwambia mimi na baba yake na mama yake mdogo na dada wa kazi. Akasema huyu mtoto anachezewa huku sehemu zake za nyuma, anachezewa na mwanaume, alafu anananiliwa, anamwagiwa uchafu. Nyie mjue mimi nilishtuka nikasema Akaniambia ndio hivyo. Sasa yule dokta akamwambia Rahul kwamba nani anakushikaga huku? Mwanangu hapa akaniangalia mimi. Akasema baba atanichapa. Nikasema nyie mjue pale nilibwaga, yani mimi mwenyewe kwanza nilijikuta nikaanguka chini. Nilianza kupiga kelele kweli kweli, nililia mimi, yani mpaka yani kweli mtu mwanae anakwenda kumfanyia vitendo kama hivi kweli. Nililia, nililia, soma sihara. Mtoto wa miaka 4 anaenda 5 anamfanyia vitu kama hivi. Ni mtoto wa kiume, anataka kumfanya nini mwanangu? Kwamba mwisho wa siku aje kuwa nani? Ase nilimind vibaya mno, nilimind vibaya mno zaidi. Yaani nilikasirika haswa. Yule dokta akaniambia tulia dada, tuliza pressure ulionayo. Huyu wala hajamharibu, hakuwa anafanya hilo jambo kuliingiza kwa huyu mtoto. Usinielewe vibaya dadangu. Nafikiri alikuwa anamchezea huku, ule uchafu wake ndo akawa anamwagia huku, ila hajapeleka huko. Lakini mimi still bado nilimind, mimi sikutaka maelezo. Yaani nilichukua pale simu nikampigia na haikuchukua muda akapokea. Hapo nina hasira vibaya mno, nikamwambia hivyo mpumbavu, wewe ushazoea kufanya mambo yako ya kiuchafu uchafu, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniharibia mtoto wangu mimi, si ndio? Zaidi unataka kumharibu mwanao kumzaa, ina maana kwamba kote huko unapofanyaga huridhiki wewe, si ndio? Wewe si umeoa, ina maana wewe mke wako hakupi huko unapopataka wewe. Yaani leo unataka kumfanya mwanangu aje kuwa nani? Wewe mshenzi nini, huna adabu mkaka ishi. Oya, nilimtia maneno. Hapo nilikuwa nimesha panic. Yaani ni sawa sawa kama vile yani nilikuwa navumiliaga yote alionifanyia, ila sasa hiyo siku ndo yani niliamua kumvulia nani, niliamua kumtilia maneno kweli kweli. Iliniuma sana. Yaani zaidi ya sana.
Nilijikuta naanza pale kumporomoshia matusi ya nguoni mazito mazito yule mwanaume. Aisee, mpaka yule dokta akaniambia, dada, dada, hapana, haturuhusu hayo mambo please. Hapo ndo nikakata ile simu, lakini nilikuwa na hasira mno, naongea mpaka natetemeka. Yule dokta akaniambia, nakupa dawa, utakuwa unampaka huyu mtoto maana kuna fungus zinaonekana zinamnyemelea. Aisee, niliumia sana. Yaani katika siku ambazo zaidi aliniumiza basi ni hii siku. Niliumia sana. Alafu mtoto ni wa kiume, nikaona huyu kama vile hana huruma na mwanae, na hata mimi pia hawezi kunionea huruma. Ipo siku atakuja kunifanya kitu kibaya sana katika maisha haya. Sasa nilivyotoka pale hospitalini nikashika simu, nakuta pale amenijibu kwa message, eti kama wewe mimi unipi unataka nimfanye nani sasa? Sasa ndo amfanye mtoto. Aise, nikampigia tena akawa hajapokea, nikamtumia message za matusi kweli kweli, nilimtukana vibaya mno. Hapo huyu zaidi ndo akanipigia simu, akaniambia, wewe nikirudi nyumbani leo nakuua. Nikamwambia, mpumbavu nini? Wewe si unajifanyaga unajua sana wewe kufanya, hata wewe pia basi utakuwa unafanywa hayo hayo, muuaji mkubwa wewe. Zaidi akaniambia, oh, unanitukana eh? Unanitukana mimi au sio? Sasa nisione pua yako pale nyumbani kwangu, mshezi mkubwa wewe. Hapo mimi nilimind, nikamkatia simu alafu sikuongea tena. Mimi nikatoa kwanza ile line, nikatoa nini ile line ya kwenye simu ile, nikatoa ile line. Nikaivunja pale pale. Nikajiangalia mkononi, nilikuwa nina kama 100,000 tu. Nikasema hii 100,000 kwenye ile jiji la Dar siwezi. Siwezi. Acha tu nirudi nyumbani. Mbona nyumbani mimi sijaua? Acha nirudi nyumbani. Kama ni aibu acha nikapambane nazo huko huko nyumbani, ila mimi narudi kwetu. Nikasema hata hapa mama simwambii. Huko huko mbele safari ndio itaenda kujulikana. Siwezi kuhangaika mimi na nyumbani kupo, kama ni manyanyaso yalishanitosha sasa. Hapo nimetoka na nguo kama kawaida na mwanangu. Nikaenda mpaka stendi ya mabasi, nikapanda gari ya Kagera. Sikutamani tena kuishi na Zaidi, sikutamani tena kuendelea kukaa Dar es Salaam. Ni bora nikaende nikadhalilike nyumbani, lakini sio kuendelea kuishi hapa Dar. Ila kwa huyu mwanaume hapana, kwa kweli hapana. Basi ndugu yenu mimi nikaanza safari sasa ya Kagera. Huo muda ulikuwa ni majira ya jioni hivi. Nakumbuka gari lilitoka pale stendi majira ya saa 12 hivi za jioni. Lakini nilikuwa na mawazo mno. Mtoto wangu Rahul alikuwa ananiuliza, mama, tunaenda wapi? Naambia tunaenda kwa bibi na kwa babu. Lakini mpaka muda huo nilikuwa na mawazo sana, nilikuwa nawaza vibaya mno. Na mawazo yalinijia haswa, nawaza vingi. Kwanza narudi nyumbani, nipo kama chizi, nimeisha, nimekondeana. Mwili wangu sasa ni umezorota kwa mawazo. Nimejawa na maalama mwili mzima kwa kupigwa na mikia ya taa. Nilikuwa mnyonge wala hata sikuwa sawa. Yaani sikuwa poa kabisa. Mpaka saa 4 usiku tunaingia Msamvu. Hapo ndo nikashuka nikaenda kumnunulia chakula Rahul. Nikapanda naye tena katika gari. Wala sikula mimi. Yaani sikula kabisa. Mwanangu akalala, nikamfunika na mabebeo yake na tukaendelea pale na safari. Kesho yake saa 8 mchana mimi ndo nashuka Nyakantara, kijijini kwetu. Kijiji kimechangamka, kijiji kimebadilika, kijijini kumependeza, kumejengeka. Nyie basi pale nimeshuka mchana, watu kama wote. Ndugu yenu mie nilichukua pale mbebeo ile ya mwanangu, nikajifunika mpaka usoni kabisa, yani ile kwamba watu wasinione. Nikaanza kutembea kuelekea nyumbani huku nikiwa nimembeba mwanangu. Naangalia tu hivi mbele na kuambia naangalia mbele. Naona aibu, watu wataniona. Ila kuna baadhi ya watu waliniona, sikusalimia wala nini. Nikafika mpaka nyumbani. Puh. Bwana, Farida amerudi kwao Kagera. Maisha ya Dar es Salaam yamemshinda, maisha ya kuishi na Zaidi yamemshinda. Sasa itakuwaje? Patamu hapo. Alafu Farida alileta kamdomodomo kwa Yusta.
We Yusta, olewa tu na mwanaume mlige. Mimi simtaki nakwambia. Mwanaume gani huyo? Umri umeenda, amtafute lishanga zilenzie.
Haya, karudi kiko wapi? Karudi kiko wapi? Sasa itakuwaje? Atapokelewa kweli na wazazi wake?
Na pale kijijini ataishi vipi akimwona rafiki yake Yusta ndo kaolewa na Mlige, wanaishi ndoa safi, maisha safi yanaendelea kama kawaida. Patamu hapo. Bwana, usikose katika sehemu ya inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9. Mzigo mtamu wa kuitwa Mai Wangu kutoka kwake Habiba mara moja. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Asante na kwaheri.